Hebu kwanza tusikitike kidogo jamani. Mjue Darwin huyu ambaye tunamuita Vin amepigiwa simu na mama yake na anapewa taarifa ya kwamba nyumba yake inaungua moto. Tusikitike kidogo aisee. Wanakuambia kosea vyote lakini usikosee kuoa au kuolewa. Yaani ukikosea kuolewa na mtu ambaye si sahihi kwenye maisha yako au ukakosea kuoa mwanamke ambaye si sahihi kwenye maisha yako, kitakupata kama kinachompata Vin. Hebu tukajue sasa baada ya nyumba yake kuchoma moto nini kilichoweza kuendelea? Nani aliyechoma? Na hapo moja kwa moja nahisi atakuwa tu ni Egra. Nani mwingine kama sio yeye? Au Munira? Hatujui, ngoja tujue yaliyomo kwenye hii sehemu ya 7, mzigo unaoitwa Dunia Duara. Unaweza ukaiita My Life, mzigo kutoka kwake Lisa Mwala. Hebu na karibu. Unajua kwanza mpaka ilibidi kwanza nisimame. Yaani nilisimama ghafla. Nikasema, mama unasemaje? Mama unasema nini? Lakini kwa muda huo mama alikuwa analia. Akasema kila kitu mwanangu kinateketea ndani hapa. Moto mkubwa mwanangu. Ui, majirani hapa wameita polisi wa uokoaji, mwanangu ndo wamefika. Mwanangu kuna moto huku. Kweli msikilizaji, nilidata. Nikaanza pale kuondoka sasa. Ivan akaniambia, oya, nini mwanangu, kuna nini? Nikasema Ivan, nyumba yangu mwanangu inaungua. Egra kaamua kuchoma nyumba yangu sasa. Ivan akaniambia, ha, oya twende mwanangu. Linda akasema Mungu wangu jamani twendeni. Ivan akasema no no no, Linda, naomba ubaki shem. Maana hatujui huko kama huyo kichaa yupo ama hayupo. Kama kuchoma nyumba, hebu fikiria akikuona wewe mshikaji wangu itakuwaje? Na atamfanya nini huyu mshikaji? Wewe naomba tu ubaki. Sisi tutakupigia simu kukujuza kila kitu shemeji, please nakuomba. Linda pale akawa anasema lakini mimi hapo ilibidi sasa nimkumbatie Linda, nikamwambia sikiliza. Wewe ndio kitu pekee kinanifanya niwe na tabasamu sasa. Hivi Linda, chochote kikukupata wewe, mimi ndio nitazidi kuchanganyikiwa zaidi hapa. Itapelekea mpaka sasa mimi niokote makopo. Mamangu, naomba sana umsikilize rafiki yangu Ivan. Mke wangu, tutakujuza kila kitu. Naomba ubaki hapa, jifungie chumbani, mimi nitarudi, sawa? Sawa, lakini naomba jikaze, okay? Nikamwambia okay, sawa, haina shida. Nikambusu pale Linda. Linda akaniambia nakupenda sana Veni. Nikamwambia nakupenda zaidi Linda. Kweli tukatoka pale mimi sasa na Ivan mpaka kwangu. Na alikuwa anaendesha Ivan. Tulikuta pale gari ya zimamoto ndio ilikuwa inazima moto, lakini nyumba ilikuwa imeshateketea kabisa kabisa. Yaani kulikuwa hakuna kitu cha kuokoa ndani. Ndani kila kitu kilikuwa kimeshaungua. Kwa walipomaliza pale, waliuliza mwenye nyumba ni nani? Nikasema ni mimi. Wakauliza kama nyumba ilikuwa na hitilafu yoyote ile, hitilafu ya umeme, nikasema hapana. Ulikuwa na ugomvi na mtu labda? Mimi nikawaza nikasema hapana. Wakasema basi uchunguzi utaendelea, lakini kama unavyoona hakuna kitu cha kuweza kuokoa hapo. Nikasema sawa, asanteni. Kwa waliangalia angalia pale, walichunguza chunguza hadi usiku, huku majirani wakiwepo pia. Baba mmoja mimi alinifuata akasema, mwanangu, unaweza kuongea na wewe? Nikasema ndio baba. Hebu twende pembeni kidogo. Nikasema sawa. Kweli tulisogea pembeni. Akaniambia mimi naitwa Mzava, ni jirani yenu, naishi nyumba ya fensi yenu huko nyuma huko. Nikasema okay, asante baba. Sasa mida ya mchana ikielekea jioni jioni hivi kama sikosei, nilikuwa hapo nje napita karibu na geti lako, lakini nilimwona mwanamke amevaa shela. Alikuwa anashuka kwenye gari nyeusi huku akilia sana. Yule mwanamke alikuwa na madumu hivi mkononi ya lita 20, yalikuwa mawili. Alibeba huku na huku, na yalionekana kuwa yana vitu, maana ni kama vile alikuwa ni mazito sana kwa upande wake kuyabeba. Akaingia ndani ya geti na sikujua kulikuwa kuna nini. Mara nikaona moto mkubwa huku yeye akitoka mbio mbio, nguo yake ilikuwa imechafuka na moshi, kulikuwa kuna begi pia alikuwa amelibeba mkononi. Alikimbia sana. Akaingia garini na kisha wakaondoka kwa spidi. Alikuwa na watu kwenye gari, sio peke yake. Ndipo mimi sasa nikaanza kuita watu, na watu walivyotoka ndo tukaenda sasa ndani kwako. Lakini Kulikuwa kuna nuka mafuta ya taa, sijui petroli, ndio maana nyumba iliteketea. Na inavyoonyesha alianza kumwagia mafuta ndani. Ni wazi huyu alikuwa na lengo la kukomesha. Hapo msikilizaji, nilijua kabisa hiki ni kisasi cha Egra. Nikasema baba, asante sana kwa ushuhuda wako. Sasa waambie basi polisi mwanangu, na watu wanasema kwamba ni mkeo yule, sijui mimi simjui na ndio maana sikumtambua mwanangu. Nikasema asante sana baba. Lakini kuna nini? Mbona nilisikia ilitakiwa mfunge ndoa leo? Mimi hapo nilimsimulia kuhusu watoto na usaliti wa Egra pamoja na watoto kuwa kutokuwa kwangu. Yule mzee akanambia, mwanangu, bora kakuachia uhai. Vitu hivi vinatafutwa tu. Huyo mwanamke ni mshenzi sana na ana roho mbaya. Lakini pia pole sana kijana wangu. Umejenga nyumba kwa gharama alafu mtu anakuja kuiunguza hivi. Hadi mbao zimeungua, ona bati limeshuka. Nyumba imebaki gofu tu, I say. Hakika mwanamke yule ni mjinga sana yule. Nikasema ndo maisha baba. Basi mimi naweza kukupokea mwanangu kaishi kwangu wakati ambapo unajitafuta, maana mimi na nyumba ya nje pale. Kwangu haina mtu ile nyumba. Ni angalau unaweza kujistiri ukakaa bure kabisa kabisa mwanangu. Na nimeambiwa wewe ni mstaarabu sana na unasaidia sana watu, hata hapa pia mtaani nimepewa sifa zako. Asante sana babangu. Lakini pia nikushukuru sana kwa msaada wako. Nitakuja baba. Naomba basi namba yako kijana wangu. Kweli nikampatia pale, akanibibu. Basi mimi nikarudi kwa Ivan aliyekuwa amekasirika vibaya mno. Ivan akaniambia, mwanangu, huyu mwanamke mwanangu mfunge huyu. Nikasema siwezi kumfunga mimi. Mwache, kama hili ndo limempa amani basi mwache aende. Ivan akaniambia, inaonyesha yule kachanganyikiwa huyu mwanangu. Hey! Huyu ukimwacha nje huyu aendelee kuishi huyu, hutokuwa salama mwanangu na maisha yako. Hasa hasa Linda yule. Maana akijua uko naye kwa akili yake huyu mwanamke, atajua labda ndo Linda ndo sababu ya wewe kuweza kumwacha. Ivan, labda tu nikwambie kitu kimoja mshikaji wangu. Yaani yule mwanamke akija kumgusa Linda, nitamua. I swear nitamua. Kwa sasa ili nimpate vizuri, nahitaji plani kwanza. Nipate watoto wale, nikapime kwanza DNA. Naye hataki kuweza kujua nini ambacho mimi nakiwaza kwa sasa. Na ndio maana wala simtafuti. Na sitosema lolote. Ila tu nitapambana naye kwa akili. Yes, nikichaa, basi mimi ndio timamu. Sasa itakuwaje mwanangu? Naomba tuondoke kwanza hapa. Twende hoteli, mama akapumzike na kisha tutaongea. Ila mwanangu, wanawake hasa kukufanyia makubwa lakini anakuja kukukomesha hivi. Yaani mwanangu unaanza upya jamaangu. Ya ndo maisha mwanangu. Inauma lakini sina namna. Oya mama tusimpeleke hoteli. Twende home kwangu mwanangu. Kuna nyumba pale na wife yupo, hana shida kuliko kumhangaisha mama mahoteli huku. Hata wewe pia mwanangu uje pale uishi kwangu mwanangu. Hadi pale utakapoweza kutengamaa. Ivan, sitaki kukusumbua mimi. Oya. Yule mimi na mama yako wewe ni mama yangu ujue. Acha hizo bwana. Sasa mimi unanisumbua wapi sasa? Nasumbua kwa kipi? Yaani mimi kumpokea mama ni usumbufu. Ifala nini? Hebu acha hizo bwana. Sasa Ivan aliposema hivyo unajua nikacheka, nikasema asante mwanangu. Basi nilimuita mama. Wakati huo Ivan anamwambia mkewe aandae pale chumba huku akimwambia kwamba kile kilichotokea A to Z. Mke wa Ivan unajua mpaka alishangaa. Akanipa mpaka mimi pole. Kwa tulimpeleka mama ambaye muda wote mama alikuwa analia tu kusema ule kweli. Tulimpeleka kwa Ivan. Tukajitahidi sana kumtuliza mama lakini alikuwa analia, anasema anajutia sana mimi kumtetea Egra muda wote. Anasema sikukusikiliza mwanangu. Ona leo huna nyumba mwanangu kwa sababu ya mwanamke. Utafanya nini sasa mwanangu? Laiti mwanangu ningekusikiliza kipindi unasema humtaki, yasingetokea haya. Naomba unisamee sana mwanangu. Mama, yamepita hayo. Mara mama akashtuka akasema, mwanangu, vyeti vyako, uwi, vyeti vyako si vilikuwa ndani navyo kwa vimeteketea mwanangu. Uwi, yani kama hujasoma mwanangu. Ha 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 ha. Mimi sasa ndo nikakumbuka sasa vyeti vyangu vya shule vimeungua. Aisee data, nikasema mamangu nitafanyaje mimi? Ivan akaniambia, kuna baraza la mitihani mbona? Utapata vyote mwanangu, uzuri tuna ripoti ya kuweza kuunguliwa nyumba yetu. Hivyo ni rahisi tu mwanangu, chapu tu kwa haraka. Mama akasema kweli atavipata vyeti vyangu mwanangu, vyeti vya mwanangu? Ivan akasema ndio mama atavipata. Basi kweli tuliongea pale mengi.
Mimi nikaomba nirudi hoteli. Nitakuja siku inayofuata, na kweli wakaniruhusu. Kwa hiyo niliita pale usafiri. Usafiri ulifika, nikaenda hotelini. Nilipofika pale nikawa napandisha ngazi, message iliingia katika simu yangu. Nilipofungua namba ilikuwa ni ya Egra. Ilikuwa imeandika, nitahakikisha uko kama nilivyokukuta, mshenzi mmoja wa maskini uliyezaliwa na malaya, utalipa kila chozi langu na hawa watoto hutokaa ukawaona. Nilijikuta nacheka. Sasa sitawaona watoto. Watoto gani? Unajua nilitaka nimjibu lakini nikaona okay, ngoja nikaushe. Nilienda paka chumbani nikakuta pale Linda alikuwa amekaa amejawa na hofu. Linda alivyoniona tu kwanza akaamka na kunikumbatia. Akaniambia pole baby. Asante. Ehe. Kimetokea nini huko? Linda aliponiuliza hilo swali nilimsimulia jinsi ilivyokuwa. Linda kusema ukweli alisikitika sana. Kwa hiyo utafanyaje? Kikweli bebe sijui, naomba tu kwanza tulale. Kesho ndo nitajua nikiamka. Sawa basi ukaoge. Ili angalau basi hata uchangamshe mwili. Linda aliongea huku ananitoa nguo. Unajua nilimtazama Linda jinsi alivyokuwa mzuri. Kwanza Linda ni mpole, Linda na heshima. Alimaliza pale kunitoa nguo kisha tukaenda kuoga, kisha tukarudi sasa kitandani. Tulilala pale. Mara simu ya Linda ilianza kupigwa. Tuliipuuza lakini ilizidi, nikasema bebe pokea hiyo simu. Linda alishika simu, nikamwambia ni nani? Huyu ni dada wa kazi. Pokea. Kweli akapokea, nikasikia pale dada dada. Hapo alikuwa anaongea yule msichana wa kazi sasa kwa uoga kweli kweli. Linda akamwambia kuna nini usiku huu? Mbona hivyo? Kuna nini? Yule dada wa kazi akasema kuna mwanamke kaja na mabaunsa wanne, yuko na madumu ya mafuta na mwaga kuzunguka nyumba. Dada wanataka kuchoma nyumba dada, mimi naogopa niko ndani. He? Mimi nilishtuka. Maana simu ilikuwa imewekwa loudspeaker na muda huo ilikuwa ni majira ya saa 8 za usiku. Nilishtuka, anataka kuchoma na kwa Linda. Hivi ni chizi nini huyo? Au kwa sababu nimekaa kimya basi ananichukulia poa. Nikaona no, nikachukua pale simu nikamwambia, "We dada, wamemwaga mafuta sehemu kubwa?" Akasema ndio wamemwaga na wanaendelea kumwaga. Nikasema okay, sasa sikia. Nenda upande walipo na kisha weka loudspeaker, mwambie kwamba kuna mtu anataka kuongea na wewe. Yule dada akawa anasema mimi naogopa. Nikamwambia usitoke nje, baki ndani ila ongea nao. Akasema sawa. Linda akaniambia hivyo wewe unafikiri ni njia nzuri? Nikasema wala hata usijali bebe, naomba uniamini. Mara nikasikia pale dada wa kazi anasema samahani samahani, kuna mtu anataka kuongea na nyinyi katika simu. Nikasikia pale kicheko cha Egra, afu akasema mwambie huu sio muda wa kuongea, ni muda wa kutenda. Vijana wangu mwageni haraka tupige kiberiti tuondoke. Nikasema yule dada weka loudspeaker, ongeza sauti, afu sogea dirishani kabisa. Akasema tayari nishafanya hivyo. Mimi nikasema pale sasa kwa uti, nikasema kwa nguvu kweli kweli, Egra, shida yako wewe si ni mimi? Si ni mimi ndiye ambaye nilikuacha kanisani, eh? Mimi ndiye nilikusaliti. Sasa Linda kakukosea nini mpaka unakwenda kuchoma nyumba yake? Oh, kumbe uko hai Edia, eh? Nilidhani umekufa na kupotea, kumbe uhai. Sasa sikia we mshenzi, kuna cha kuniambia mimi wewe nikakuelewa. Huyu malaya najua ndio chanzo cha yote. Nikasema sikiliza Egra, kama una shida na mimi njoo Florida tuongee, lakini kwa unachokifanya hapo hutofanikiwa kuweza kutoka. Maana nyumba ya Linda kwanza ina ulinzi wa kamera na anayefuatilia ni baba yake. Yaani hivi ninavyoongea polisi wapo njiani wanakuja hapo Egra. Hata kama umeumia, ina maana kwamba wewe huwapendi watoto wetu kiasi cha kutaka sasa kuacha watoto wetu ili wewe sasa ukafungwe jela, si ndio? Hapo Egra kawa kimya. Nikasema hebu achana na hayo mambo, njoo Florida Hotel tuongee mimi na wewe. Nilivyosema hivyo nikakata simu. Linda akasema mbona sikuelewi? Nikamwambia baby, niamini. Najua nini ambacho nakifanya. Mimi je? Inakuwaje kija? Baby relax. Mimi naenda kuongea nao huko huko dia. Siingii naye mimi chumbani. Sawa, lakini kuwa makini sana Vini. Usiwaze mpenzi. Wewe niaminie. Nilikaa pale nikiwa nasubiri simu. Mara Linda alipigiwa na dada wa kazi. Linda akapokea pale. Linda akasema, "Hey, niambie nini kinaendelea huko?" Yule dada wa kazi akasema, "Wameondoka hapa, wanakimbia japo wameacha madumu yao hapa ya mafuta." Linda akasema, "Una uhakika wameondoka?" Ndiyo dada, wameondoka, nimeona kabisa wakifungua geti. Okay, usitoke nje. Nampigia simu Victor aje hapo, sawa? Yule dada wa kazi akasema sawa dada. Linda alikata ile simu akawa anatafuta namba. Mimi nikamwambia Victor ni nani Linda? Wivu ndo umekuanza eh? Nikasema nataka kujua huyo Victor ni nani Linda. Nina wasiwasi, nishangatwa sana na nyoka mimi Linda. Naogopa hata nyasi ikinigusa tu. Jamani Linda, naomba kujua ni nani wewe, mbona unakaa kimya? Linda akanikumbatia akasema bwana ni mtoto wa mamangu mkubwa, anauza duka langu la nguo bebe. Usiwe na wasiwasi mpenzi wangu, sawa? Linda ukinifanyia tofauti Wewe, mimi nitakufa. Tena yani mtanizika, nasema tu ule kweli. Nakupenda Vini wangu. Hapo nilimtizama japo sikumwamini amini. Unajua wanawake sio watu eh. Linda pale akampigia simu huyo mdogo wake na kisha akamwambia aende kwake pale wakatoe madumu ya mafuta na wamwagie maji ya sabuni kuzunguka ile nyumba nzima. Victor akasema sawa. Linda alinikumbatia pale akasema, bwana mimi na wasiwasi sana na wewe kwenda kuonana na huyo mwanamke wakati ana hasira na wewe bebe. Je, akikuumiza itakuwaje jamani? Hebu niamini hataweza kuniumiza na wala usijali bebe. Kwani unataka kumwambia nini? Nataka nimuombe msamaha. Hapo Linda akanyanyuka akasema nini? Nikasema ndio. Nataka amini ya kwamba mimi nimejifikiria na kuona kwamba nimemkosea sana ili awe na amani kidogo na mimi. Na akiingia kwenye 14 zangu nachukua watoto kwa ajili ya kuweza kufanya vipimo vya DNA. Maana Ivan mimi amesha niunganishie dokta mzuri tu kwa ajili ya kuweza kufanya vipimo vya DNA. Unavyoomba msamaha ina maana kwamba akitaka kuondoka na wewe utakubali? No baby. Hebu niamini mimi sawa? Niamini sana. Safari hii sitofanya makosa kama mwanzo. Sina kigezo cha kuendelea kuteseka katika maisha mimi Linda. Na hata kama ningekuwa na kigezo, nafikiri ni wakati wa mimi kuweza kujitafutia furaha yangu sasa. Maana nimeishi kufurahisha tu watu sana tu. Sasa inatakiwa niweze kuitafuta furaha yangu mimi mwenyewe. Sawa, kama ni kweli, mimi nakuunga mkono, lakini jua tu kwamba kitu kimoja. Mbini, sitakuwepo siku zote mimi kukusupport na kukushauri kama wewe binafsi huna msimamo na maamuzi sahihi ya maisha yako. Linda, hebu naomba uniamini. Nakuomba sana uniamini. Ah, sawa. Kweli tukiwa tunaongea pale simu yangu iliita. Nilitazama alikuwa ni Egra, nikapokea. Akaniambia niko hapa tayari, mbona sikuoni? Nikamwambia nakuja. Kweli nilimbusu Linda kisha nikatoka zangu pale nje sasa kwenda kukutana na huyu chizi. Maana hana akili timamu aisee. Nilikuwa na hasira sana na Egra sana. Kuanzia kujidanganya kwake kuhusu watoto na pia kuhusu matusi aliyokuwa amemtusi mamangu na pia kuchoma nyumba na kwenda kuvamia nyumbani kwa Linda. Nilikuwa na hasira naye kusema ule kweli. Yaani jaribu kuvaa viatu vyangu, naamini kama wewe mwanaume mwenzangu utakuwa unanielewa. Huenda wewe ungemfanya kitu kikubwa mno Egra. Lakini mimi nilitoka hadi sehemu ya kuweza kupata vinywaji pale. Nilimkuta Egra pale amekaa kavaa dela lake pale. Nilijikuta natetemeka kwa hasira yani. Nilitamani mkabe nimtoe roho yake huyu shetani kichawi mwewe huyu mpuuzi mmoja huyu. Nilisimama kwa pale kwa dakika kadhaa, mara akageuka na kisha akaniona. Oh, mbona umesimama sasa hapo? Nikamwambia nilikuwa sikuoni. Nini wewe hunioni? Au unanionea aibu kuweza kuniona eh? Unajua nilijisikia aibu sijui nilijisikia hasira. Yaani nimuonea aibu yeye kwa sababu gani kwanza? Huyu mwanamke ni mpuuzi sana huyu. Lakini sikumjibu. Nikaenda pale nikavuta kiti kisha nikakaa. Ehe, una lipi la kuniambia labda? Hapo alikuwa anaongea huku anajitikisa. Nikajikaza maana nilikuwa nina hasira mpaka mate ilikuwa inanikauka mdomoni. Nikamwambia Egra, nimekuita kwa sababu nataka kuweza kukuomba msamaha kwa kilichokuwa kimetokea. Nye, Egra alicheka sana. Alafu akasema nini labda kilitokea? Nikasema nilikutana na Gustav. Hapo Egra akashtuka. Lakini Egra akajikaza. Ehe, ulivyokutana naye? Nikamwambia amenipa taarifa ambayo mimi kwa sababu kweli ilinichanganya sana. Ehe, taarifa gani? Aliniambia huyu mtoto wetu mdogo sio wa kwetu, ni wa kwake. Niliposema hivyo Egra alishtuka akajikaza akasema ana wazimu nini? Mtoto wake huyu kivipi yani? Hapo mimi nikamtizama Egra. Egra alikuwa ni mkavu kabisa, yani hadi mpaka nikacheka mimi mwenyewe kwa hasira ujue. Nikajikaza nikamwambia Egra, nimeonyeshwa vitu vingi sana na Gustav. Vikanichanganya sana na nikanywa sana pombe na sikutaka kuweza kumwambia mtu yoyote sababu nakuheshimu sana. Kumwambia mtu hayo mambo ni kuweza kuvua tu wako. Sasa nilivyokunywa pombe nikapelekwa chumbani na meneja wa hoteli. Nikalala nikaja kushtuka muda umeenda sana. Sijui unanielewa Egra? Na sikuwa na nguvu kabisa pia. Hivyo nilishindwa kabisa hata kuja harusini. Ilibidi nipelekwe hadi hospitalini maana nilikuwa sijiwezi. Nilikuwa nacheua sana. Hivyo unaniambia ya kweli au unanipanga wewe? Nikamwambia Egra, tumepitia mangapi mimi na wewe? Tumepitia mengi sana mimi na wewe. Jiweke kwenye nafasi yangu basi. Anatoka mtu huko tena unayemheshimu na kumchukulia kama vile mwanafamilia, anakuja kukuambia kwamba katembea na mkeo na kuzaa naye. Egra, labda ungekuwa wewe ungefanya nini? Mimi najua tu wewe na yeye mna ugomvi kwa sababu ya Linda. Labda ndio maana akaamua kuweza kukuambia maneno kama hayo.
ili wewe uumie uharibu maisha yako. Je, wewe kuliwaza hilo? Nilimtazama huyu mwanamke, kiukweli alikosa haya kabisa. Anaongea uongo kabisa, wakati ukweli anaujua kabisa. Unajua nilijikaza nikamwambia Egra, najua nimekuumiza sana na uliwaza mengi sana mpaka kufikia kuyafanya hayo uliweza kuyafanya. Ndiyo, yani umenidhalilisha sana kuniacha kanisani na niliambiwa uko na Linda. Mimi hapo ndo nikajifanya kushtuka sasa, nami nikasema we, niko na Linda wapi sasa? Wakati huyo Linda mimi hataki hata kuweza kunisikia wala kuniona. Oh, kwa hiyo ulimtafuta eh? Na kwa hiyo wewe bado unamtaka Linda? Nikamwambia Egra, mimi nina maisha mengine na Linda na maisha yake. Naomba kwanza tuweke sawa hili la mimi na wewe. Tunawekaje sawa labda? Kila kitu tulichopanga umekiharibu Vini. Watu wameenda kunywa na kula chakula tulichokuwa tumekiandaa bure kabisa. Na mimi ni mtoto ni wa kwangu Egra. Nachoomba ni kwamba nipe nafasi ya kuweza kuwaona wanangu na kuwalea. Naamini kitanda hakizai haramu. Hey, mimi nilijua tu umeniitia ili tu usaishe makosa yako na unioe. Kumbe unataka watoto tu. Egra, tumeshaumizana sana mimi na wewe. Ni ngumu sana kuanza upya. Hebu jiulize tutaishi wapi? Na hata familia tutaziambia nini? Ha? Mie ndiye niliyedhalilika na niko tayari kurudi kufunga ndoa kama kweli unawapenda hao watoto wako. Basi turudiane mimi na wewe. Na kuhusu nyumba, wewe si unafanya kazi, tutapanga, lakini tutapanga kujenga. Mjue mimi nilimtazama afu sikumaliza huyu mwanamke. Hivi huyu ni chizi nini? Nikasema Egra, hivi huchoki kurudia kitu ambacho unaona kimepangwa kufeli? Egra, nachokitaka kwako ni mimi kuwalea na kuwaona wanangu tu. Ila wewe mimi hapana. Oh, mjinga sana wewe. Nikajua unataka uniheshimishe, kumbe ushuzi tu mtupu. Sasa sikia wewe nikwambie kitu kimoja. Hapo sasa akasimama akaanza kuniambia kamwe hutokaa ukaona watoto hata ufanye nini, na pia sitotaka kuweza kukuona maishani mwangu, na pia kama una mpango wa kuwa na huyo Linda wako, na kwambiaje kabisa haitowezekana, maana kama haupo na mimi basi hutokuwa na mtu mwingine yoyote kwenye hii dunia. Hapo kwanza nicheke. Nilicheka msikilizaji, maana hizi kauli nilishaambiwaga na yule demo aliyegeuka kuwa mdogo wangu. Yaani namzungumzia Munira. Sasa huyu Egra aliposema hivyo akawa anaondoka. Mimi nikamwambia sikiliza Egra, kama hutaki amani basi kimahakama itaweza kunisaidia. Na usipoangalia nitawachukua watoto. Uwachukue wapeleke wapi? Mjinga nini? Sidhani kama mahakama inaweza kuruhusu mwanamke kichaa tena mkorofi muuaji ale watoto. Nina vithibitisho vyako ukichoma nyumba yangu, na pia na vithibitisho ukitaka kuchoma nyumba ya Linda. Egra, nitakufunga ukaishi huko ndani, maana wewe ni hatari kwa maisha ya wanadamu. Kama hutaki kuweza kukubali niwe nakuja kuona watoto na kutoka nao, basi jiandae kwenda kuozea jela. Egra hakutegemea na hisi kitu kama hicho, maana alinisonya na kisha kaondoka. Mimi nikarudi pale kwa Linda nikamsimulia A to Z. Linda akasema, umembana vizuri sana kwenye kona yani. Nikamwambia yes baby, ngoja tuone. Siku hiyo mimi nililala na Linda wangu. Na siku iliyofuata niliweza kutafuta pale dalali, akanitafutia pale nyumba nikapata. Nilinunua tena na vitu vya ndani na kisha nikaenda kumfuata mama sasa. Nilimshukuru sana rafiki yangu Ivan sana kwa msaada wake. Baada ya kutulia siku iliyofuata nilimpigia simu Egra kwamba naomba watoto nikanunue nguo. Egra akajifanya kukataa, nikamwambia basi poa tukutane mahakamani. Sasa kusikia akasema uje wachukue, mimi naishi kwa rafiki yangu. Akanielekeza pale niliwafuata wale watoto moja kwa moja nikaenda na hospitali. Walichukua pale vipimo nikaambiwa majibu baada ya wiki kama 2 hivi. Nikasema sawa. Nikaongaonga pale kidogo ili majibu ya wai, wakaniambia basi baada ya wiki moja. Nilipita madukani pale na watoto nikawanunulia nguo, huku moyo wangu mimi ukiniuma sana. Unajua alinizoea maskini ya Mungu. Nilirudisha pale mapema kwa mama yao. Yeye aliweza kupokea pale watoto na wala hata kusema kitu. Niliendelea na mahusiano na Linda kwa kificho sana, huku nikiwa nasubiria majibu. Baada ya wiki zile kadhaa nilienda pale kufuata majibu. Nilipokea pale bahasha mbili huku nikiwa natetemeka vibaya mno. Kisha nikatoka bila hata kuweza kufungua. Nilienda moja kwa moja kwenye gari ese. Nilijifungia kwanza kwenye gari. Nikafungua bahasha zote mbili, nilisoma pale. Sikuamini kwa kile ambacho nilikuwa nimekiona msikilizaji. Kiukweli nilihisi kuchanganyikiwa kabisa baada ya kuona haya majibu. Sikuamini Kwamba nilitumikia ndoa yenye mateso bure kabisa, nikijua kabisa na leo watoto wangu kumbe hata Tanya pia hakuwa wa kwangu. Gustav kumbe alisema ukweli, eh? Ila wanawake jamani, wanawake kwa nini kwani mimi sizalishi au ni nini yani? Na kwa nini watoto wasio wa kwangu? Hadi Tanya kipenzi changu sio wa kwangu. Au hii DNA sio ya ukweli hii nini? Hujui sikuamini. Niliambiwa pale na Gustav na nimepima DNA, lakini bado moyo wangu ulikuwa hutaki kuamini hili. Nilijikuta natokwa na jasho jingi sana. Nimekaa hivi lakini nilihisi kama vile gari inazunguka dunia nzima yani. Nikahisi mpaka kichefuchefu kikali huku jasho linanitoka mno. Mpaka ile vesti nilikuwa nimeilowesha yote nilikuwa nimevaa. Mungu wangu. Yaani sijui hata nilikuwa najisikiaje ili niweze kukuelezea vizuri ukanielewa. Nilifungua mlango wa gari nikataka kutoka nje nikacheue au nipate hewa. Maana nilikuwa hata kupumua nilikuwa siwezi. Lakini baada ya hapo sikuelewa kabisa nini ambacho kilichokuwa kimetokea. Mimi nilikuja kupata fahamu niko wodini hospitali, mkono ulikuwa na maumivu na kucheki ulikuwa na drip kumbe. Macho yangu yalikuwa ni mazito mno. Napata tabu hivi kuyafungua hivi. Maana nilitaka nitizame vizuri sikuweza. Nilisikia tu Vini, umeamka. Ilikuwa ni sauti ya mwanamke Linda. Nilijaribu kufumbua tena pale macho yangu lakini sikuweza hata. Nikasikia ngoja nimuite dokta jamani. Nakuja sawa, nakuja Vini wangu. Nilimsikia Linda anazungumza hivyo, mara nikasikia pale mlango ukifunguliwa. Na kweli akatoka. Nikasikia tena ukifunguliwa huku Linda anasema dokta, kweli kafumbua macho japo kidogo na alikuwa anajigeuza. Dokta pale akasema okay sawa usijali. Alikuwa ni dokta wa kike, alianza pale kunipima akasema nitapata dawa fulani hivi. Naona sasa hivi mapigo yake ya moyo huyu yanaenda vizuri. Linda akasema basi nashukuru sana dokta. Naomba msaidieni sana. Dokta akasema sawa. Aliita pale nesi na akamtuma dawa na kisha mimi nikawekewa kwenye drip. Dokta akasema Linda, tuendelee tu kumwombea kwa Mungu, mgonjwa wenu atakuwa sawa. Linda akasema asante. Nilisikia pale dokta na nesi wakitoka. Linda alisogea kitandani akawa ananifutafuta pale usoni. Huku akawa anasema Vini wangu, nakuombea Mungu upone mpenzi wangu, mwenzako mimi nateseka upweke mpenzi, nimekuzoea. Amka babangu nikupe furaha uloikosa miaka mingi mpenzi, nakupenda sana mwenzio Vini, sijaiacha kukupenda, amka nione tabasamu lako my love. Jamani, Linda alikuwa anaongea kwa sauti ya kitetemeshi, ni kama vile alikuwa analia. Mimi bado sikuweza kufumbua macho yangu hata nimuone mpenzi wangu Linda, nilikuwa nashindwa. Lakini nilikuwa naumia sana moyo wangu kuto kumjibu Linda. Linda aliendelea pale kunifuta, mara nifanyie massage mikono na miguu, huku akawa ananipa maneno matamu sana ya mapenzi. Kiukweli nilikuwa najisikia raha sana na nikajua kiasi gani kwamba Linda ananipenda. Lakini imekuwaje mimi niko hapa? Nini ambacho mimi kimenikuta? Unajua nilijiuliza nimepata ajali au ni vipi? Nilishangaa kabisa nikawa sikumbuki kitu chochote kabisa kabisa. Yaani hakuna chochote ninachokumbuka kilichoweza kutokea. Nikiwa najiwazia hivi nilisikia pale mlango unafunguliwa. Mara nikasikia pale, mwanangu jamani inakuwaje? Linda, mwanangu kwa nini yuko hivi? Mimi kuna nini hivi ndo okay, kumbe ni mamangu mzazi. Linda akasema mama, mimi nilikuwa nampigia simu ndio ikapokelewa na nesi akisema kwamba yuko hapa amepoteza fahamu, ndio nikakupigia mama. Nikamsikia pale mamangu anasema nilikuwa mbali huko na ndio maana nimechelewa kuja mwanangu. Asante sana Linda. Linda akasema usijali mama. Kwa mimi pale mama alinisogelea akaniambia mwanangu, mama yako nimekuja, naomba upone mwanangu. Ukiniacha mama yako nitabaki na nani Vini? Nini kimekupata baba? Au Egra kakufanyia unyama tena? Mimi hapo nilishangaa Egra. Egra ndo nani? Mnajua nilikuwa sikumbuki kabisa Egra ndo nani? Mama alilia, aliongea mengi mno na mara mlango akafunguliwa tena nikasikia mama akasema pale, mwanangu, umekuja Ivan mwanangu. Mwenzio nini kimempata? Ona hali yake mwenzako. Ivan akasema sijui nini kimetokea mama. Nimeshtuka pia baada ya kuweza kupokea simu ya Linda mama. Na nilikuwa niko Morogoro kikazi mama. Mimi asubuhi niliwasiliana naye vizuri na akaniambia anakuja hapa hospitalini. Mama akasema alikuwa anakuja hospitali kwani? Kwani alikuwa anaumwa nini? Anaumwa au? Sasa mimi nilikuwa nawasikiliza pia, maana sijui nini kimenipata. Lakini kumbe eti nilikuja hospitali. Nilikuja hospitali kwa lengo gani? Je, nilikuwa naumwa? Kabla Ivan hajajibu, mlango ulifunguliwa pale. Linda akasema daktari umekuja. Yule daktari akasema ndio. Nimeambiwa mama wa mgonjwa amefika, bila shaka ni wewe mama. Pale kweli mamangu akasema ndio, ni mimi hapa mamake daktari, mimi ndo mamake na Vini. Nimemzaa peke yake daktari. Niambie na shida gani mwanangu? Daktari akasema naombeni tuongee peke yetu. Mama akasema usijali, huyu mimi ni mpenzi wa mwanangu. Huyu ni mwanangu pia, hivyo wewe ongea tu daktari. Daktari akasema nilitaka kukuuliza kama mtoto wako alikuwa na tatizo la pressure.
Ah, hapana mwanangu mimi ana afya yake na hajawahi kuwa na pressure wala hata BP. Na okay, basi mwanao alikuwa ameanguka maeneo ya parking hapa hapa hospitalini akiwa kaloa sana jasho na pressure zake zilikuwa ziko juu sana. Zilipelekea apate mshtuko wa moyo. Mama, hadi tumetumia mashine kuweza kushtua moyo wake, tukafanikiwa kuweza kumrudisha. Kama alikuwa hana pressure, basi inaonyesha kuna kitu kilitokea kilichomfanya apate na mshtuko. Ah, ni nini kwa mwanangu jamani? Eti Linda. Linda pale akasema mama, mimi hata sijui, niliwasiliana naye asubuhi vizuri tu kabisa. Dokta akasema msijali, mgonjwa anaendelea vizuri, ataamka huyu na atakuwa sawa. Wakasema pale asante dokta, asante. Basi mimi niliendelea kupatiwa matibabu. Siku tatu zilipita, sijaweza kufumbua macho wala kujitikisa. Na nilikuwa nasikia sauti ya mama, Ivan pamoja na Linda, na wengine sikuwatambua. Siku ya nne niliwekewa dawa, nikawa kama vile nimepata usingizi, sikuweza kusikia sauti ya mtu yoyote yule. Ila nilikuja kufumbua macho, ndani kulikuwa kuna giza sana. Mimi mpaka nikajiuliza mbona giza? Nilitaka niite mtu lakini mdomo ulikuwa ni mzito haufumbuki. Nikataka pale ninyanyuke lakini sikuweza, maana mikono pamoja na miguu vyote vilikuwa vinyanyuki. Unajua mpaka nikajiuliza nimepatwa na nini mimi? Nilihangaika ninyanyuke lakini sikuweza. Mara taa ikawashwa. Nilimwona msichana mrembo alikuwa amesimama mbele yangu. Sikumjua wala. Yule dada alivyoniona akasema, Vini wangu umeamka mpenzi. Ah, mimi nikashangaa, sikumjua ni nani huyu na mimi niko wapi? Nilitaka kuuliza lakini mdomo haufumbuki wala. Yule dada alinisogelea akanipa pale mabusu mfululizo. Alionyesha furaha mno. Mwili wangu mimi ulisisimka, ni kama vile nilikolezwa na yale mabusu. Lakini nani huyu? Na nini kimenikuta mimi? Niko wapi? Mbona kasi sijielewi? Unajua kwamba huyu dada alikuwa anafurahi mno. Hadi machozi yalikuwa yanamtoka. Mara katoka pale mbio, baada ya muda akarudi na kijana mmoja hivi. Alirudi na kijana mmoja pamoja na mama mmoja wakiwa sambamba na dada mmoja vile aliyevalia koti jeupe. Yule msichana wa mwanzo akasema, ameamka Vini. Ameamka. Yule mama akasema, asante Mungu wangu. Mwanangu Vini yuko salama. Yule kijana alikuwa anafumba pale mikono huku akitabasamu sana. Naye ni wazi kabisa alikuwa amefurahi. Yule dada mwenye koti akasogea, akaanza pale kunipima pima. Yule msichana akasema, dokta, lakini kama kuna kitu hakijakaa sawa. Dada aliyekuwa ananipima akasema, kwa nini? Yule mrembo akasema haongei wala hatikisiki. Kafumbua macho tu dokta. Mimi ndo nikajua ni dokta huyo, huyo aliyovaa koti jeupe. Dokta akasema, naomba mnipishe nimpime vizuri. Aliita pale manesi, wakaja wale manesi walipofika pale, hao wengine wakatoka nje. Kwa nilipimwa pale kuanzia macho kumulikwa na tochi, nikanyanyuliwa pale miguu pamoja na mikono, na haikuwa na nguvu kusema ule kweli mikono yangu wala miguu kabisa kabisa. Kwa mfano akiunyanyua hivi mguu, akiuachia unaanguka mzima mzima. Sikuelewa nini kimenipata. Na dokta akasema kwenye x-ray kuna mtu ana ultrasound sasa hivi. Nesi akajibu ndio. Dokta akasema kwenye x-ray si hakuna mtu. Nesi yule akajibu ndio. Dokta akasema basi naomba huyo akachekiwe, tujue kwamba ni viungo vyake havifanyi kazi kwa sababu gani. Nesi akasema sawa. Muda huo aliitwa pale manesi wa kiume, wakaja pale na kitanda cha matairi, mimi nikapelekwa pale maabara. Nilipimwa pale vipimo walivyokuwa wameandika, nikarudishwa tena wodini. Na kisha mrembo na watu wake wale wakaja tena mule wodini. Walinisemesha kwa muda, lakini mimi nilikuwa nawatizama tu, maana hata siwajui kwanza. Mara dokta kaja pale na makaratasi akasema majibu ya Vini yametoka, viungo viko sawa na hakuna hitilafu, lakini tatizo lipo kwenye ubongo wake. Yule mama alionekana kushtuka, ambaye mpaka muda huu simjui. Akasema, "Ui mwanangu alipigiza kichwa chini, mwanangu shida ya ubongo tena, ye Mungu we." Dokta akasema hapana. Hapana mama. Namaanisha kwenye akili yake mwanao inaonyesha kuna kitu kimemuumiza na kimemshtua sana. Kiasi cha ubongo wake umeamua kumchezea triki kuweza kujizima kidogo, kumuondolea maumivu. Sasa hapa ndio maana hakuna mawasiliano ya viungo, maana vyote vinategemea ubongo. Mama akasema sasa hapo itakuwaje? Au mwanangu ameshakuwa mlemavu analala tu? Dokta akasema hapana, kuna dawa tutampatia, lakini na nyie kama familia yake mnapaswa kuweza kuhakikisha mazingira yake ni mazuri yaliyotawaliwa na upendo pia. Mazoezi mfanyisheni, ila kubwa sana nadhani ni upendo na amani ili aweze kukaa sawa. Maana hata kuongea pia hatoweza hadi atakapokuwa tayari. Naomba kama kuna habari mbaya Au kama kuna kitu kibaya msimwambie au kuongea mbele yake, maana mtampoteza kabisa. Basi pale akasema sawa. Mimi sikuelewa nini hiko ambacho kimenifanya niwe hivi, sikuelewa kusema ule kweli. Nimekuwa kama vile kabeji naweza nikasema. Yaani nimelala tu. Kuona naona lakini kusema sisemi jamani. Unajua mpaka nikaa najiuliza nini kimenipata. Niliwaza mno. Daktari aliandika pale dawa, yule mrembo nisiyemjua akaenda pale kuzifuata. Nilianza pale dozi huku mrembo akiwa amenifanyia massage, huku akiwa ananipa maneno mazuri sana. Nilikaa siku tatu nikaletewa pale kiti fulani hivi. Nikashushwa pale kitandani na kukalishwa hapo. Yule mama akasema afadhali umeweza kuruhusiwa mwanangu. Linda na Ivan mmekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Japo mwenzenu ndo hivi tena, lakini mimi nawashukuru. Hapo sasa ndo nikaja kujua kumbe dada anaitwa Linda na kakake ni Ivan. Ivan akasema mama, Vini ni ndugu yangu mama. Urafiki wetu ni mkubwa sana, siwezi kumtupa mimi. Vini siwezi kumtupa mama, hilo wala tusijali. Mama pale akasema asante mwanangu. Linda akasema mimi na imani Vini atapona tu. Mama hata usiwe na wasiwasi. Mama akasema asante mwanangu. Linda alisukuma pale kiti mpaka kwenye gari, walininyanyua pale nikapakizwa garini. Safari kwa ilianza, huku ndani ya gari wapo kimya wote. Kwa tulifika kwenye nyumba fulani, nilishushwa pale nikawekwa kwenye kiti. Mrembo yule Linda sasa ambaye nishamjua jina alinisukuma mpaka sebuleni. Mamangu akasema pale daktari amesema anahitaji huyu utulivu ili aweze kupona. Linda akasema ndio, nataka nimpeleke chumbani mama. Mama akaitika pale sawa mwanangu. Kwa kweli walinipeleka pale wote chumbani. Ivan akanitoa kwenye kiti kila akanilaza kitandani. Mama akasema muende sebuleni nimbadilishe. Linda akasema mama huwezi kufanya hivyo wakati mimi nipo. Mama akasema Linda hapana, mimi ni mama yake, wala tusijali mwanangu. Linda akasema mama tafadhali naomba usininyime kumjali mpenzi wangu. Mimi hapo ndo nikamtazama Linda nikajiuliza, oh, mimi ndo mpenzi wangu huyu kumbe. Basi ananipenda sana, afu mrembo mbona. Kumbe nimejua kuchagua. Mama akasema sasa mwanangu, sawa. Kweli walitoka nje na Ivan akatoka nje. Linda alinitazama akanibusu mdomoni. Akasema Vini wangu, nataka nikubadilishe mpenzi, umejichafua. Mimi sikuelewa nimejichafua kivipi. Mara alianza paka kunitoa suruali. Alienda bafuni akaja na beseni lina maji na sabuni ya maji ya kunukia kwenye kidumu chake. Alikuja na zile za kufulia, zile za watoto zile, nadhani mnazijua. Watoto wakijisaidia zile. Mara akanitoa pale mimi Pampers. Unajua nilishangaa. Ina maana kwamba mimi nimejisaidia na huyu mrembo ndo anisafisha. Unajua mpaka kuna aibu fulani hivi niliona, lakini hata sijioni. Nikijisaidia sijioni. Linda akanifuta pale na kisha akachukua pale kitambaa, akaliweka katika beseni, akaweka na sabuni ya maji inayonukia vizuri kabisa kwenye beseni na kisha akaanza kunifuta. Alinifuta vizuri huku akisema kwamba Vini wangu nakusafisha, utakuwa msafi baba, utakuwa unanukia mpenzi wangu. Alipomaliza alijitahidi sana kunivalisha Pampers nyingine na kisha suruali akanivalisha. Akaenda kumwaga pale maji yale na kisha akarudi na kuanza kunisimulia tu story. Nikawa napata amani kusema ule kweli. Wiki ilipita, Linda ananisaidia sana kunisafisha. Ananilisha pia, ananivalisha na kunifanyia massage. Lakini mimi hata kuongea nilikuwa siwezi. Ila kuona naona. Siku moja nilikuwa nimelala chumbani, mara nilishtuka baada ya kusikia kelele za mtu. Tena yule mtu alikuwa akisema kabisa, wachawi nyie, washenzi nyinyi. Kwani hamjui mimi ndo mke halali wa Vini? Na tuna watoto wawili. Mtoto anaumwa siku zote hizo, mko tu kimya washenzi nyie. Nionesheni mume wangu alipo. Tena wewe kimama wewe ndio mchawi, umemloga mwanao. Umekaa kung'ang'ana mjini hapa. Unajua unachofanya. Na wewe Linda wewe, hivi wewe nimekukosea nini wewe mwanamke? Unanitafuta ubaya wewe, si ndio? Nakwambiaje? Mimi naingia chumbani kumwona mume wangu. Nikitoka Linda, nisikukute, vinginevyo mtaniona mimi mbaya. Linda kaa mbali na mume wangu na familia yangu. Sasa mimi mpaka nikaanza kujiuliza, huyu mwanamke ni nani? Huyu mwanamke ni nani? Ina maana mimi nina mke na nina watoto. Mbona anasema hawa wachawi? Tena hawajambishie kabisa kabisa. Sasa nikiwa nawaza, mlango pale ulifunguliwa. Aliingia mdada fulani hivi mnene, mweupe mzuri kiasi, japo sio kama Linda. Linda alikuwa ni mzuri sana. Akasema pale, Baba Tanya, pole kwa yote. Mimi nilisafiri, nilikuwa nje ya nchi. Nini kimetokea jamani? Au ndo malipo ndio hapa hapa duniani? Jamani pole baba. Hapo ananisogelea akanishikashika uso. Mara akasema, mbona harufu? Alianza kuninusa pale makwapa, naona akaona hakuna kitu. Akaninusa mara akasema, hey, nyie makubwa ya jamani. Yaani ukistaajabu ya Musa ndo haya sasa. Ha, we Vini we ndo kujisaidia hivi jamani? He?
Hapo sasa kabana na pua akawa anatoka mule chumbani. Alitoka huko akiita, "Wewe binti wewe. Haya, kafanye kazi huko. Maana anajua kabisa wewe ndo chanzo cha kila kitu. Umemgeuza mwanao ndondoche hivi eh? Haya nenda haraka kambadilishe kule." Mama akasema, "Egra tafadhali naomba niheshimu. Maneno gani hayo unanisemea?" Egra akasema pale, "Nini? Hujui maneno haya wewe? Wewe unadhani kipindi chote mimi nilikuwa sipo, nilikuwa kudimba au? Nilikuwa kuhangaika nimjue kidudu mtu, lakini kidudu mtu nishamjua ni wewe ajuza wewe. Uloacha kwako kukuja kwa mwanao kumroga. Umeroga familia yangu ukaona itoshe, umemroga mpaka na mwanao. Bibi wewe, huna haya wala hujui vibaya. Wala nikamtoe bwana mwanao. Ha? Ameshakunya huko nya. Si ndio ulivyotaka wewe? Nenda bwana." Mimi nilikuwa nasikia lakini nilikuwa sielewi nini kimetokea, nilikuwa sielewi kabisa. Nilimsikia mama analia tu mara kaja pale chumbani. Kweli alianza pale kunitoa nguo. Mimi nilijisikia vibaya, unajua nilizoea Linda kunijali. Lakini kwa huyu ambaye nasikia ndiye mamangu, niliona aibu na niliumia sana ese. Lakini siwezi kukataa sasa. Mama ilibidi pale anibadilishe. Huku yule Egra anamtukana vibaya mno. Mama alikuwa analia tu huku ananibadilisha nguo. Alipomaliza Egra kaingia, maana muda wote alikuwa anatukania yuko nje. Akasema nipishe huko kizee kichawi nibaki na mume wangu mie. Kweli mamangu mie alitoka, Egra akanisogelea akaniambia, "Baby, mimi ndo mkeo, naitwa Egra, mama wa watoto wako wawili, mwanamke pekee nikupendaye mpenzi. Nilisafiri kikazi kwenda nje ndo nikarudi hivyo, nimekukuta katika hali hii. Baby, najua unanisikia vizuri. Naomba uniamini. Niamini mimi unayeniona." Kwa ile alichukua simu yake paka akanionyesha picha ya mimi na yeye tukiwa tuko na furaha, tupo na watoto. Na zingine video mimi nacheza na watoto. Akasema, "Unaona baby, mimi ni mkeo, lakini huyu mama huyu usimwamini kabisa huyu. Kwanza sio mamako mzazi, wewe mamako alishafarikigi, huyo mama alikulea tu kwa mateso makubwa mno, ukahangaika, ndo tukakutana na mimi ukiwa unasoma, tena unasomeshwa na anko wangu ambaye alikusaidia tu sababu wewe ni yatima. Wewe ukanipenda na mimi ukanitongoza na mimi nikakupenda pia, tukawa wapenzi. Ulisoma ukanipa na mimba, tukaanza kuishi wote baby, nikiwa naendesha maisha na nakusomesha chuo. Ulivyomaliza nikakupa mtaji, ukaanza biashara, ukapata na kazi, nilikutafutia mimi mwenyewe, ukawa na pesa, ndo huyu kizee akakutafuta na kudai kwamba wewe ni mwanae. Ulivyokuwa unamkataa akakupa madawa ukawa hunitaki mimi, Na akakuletea hawa malaya hawa wachawi wenzake, anaitwa Linda. Huyu ni mchawi mwenzio baby, wanaloga hao. Hapo tena amekuletea akitaka tu umuoe yule sijui ndo Linda, lakini ulikataa baby kwa sababu wewe unanipenda sana mimi, unapenda na wanao. Baby, hapo vita ikawa ndo kubwa, ndo akakuchangia kukuroga mpaka sasa hivi uko hivi. Na kwamba usiwaamini. Sawa? Walivizia tu mimi mkeo nisafiri kikazi ndo wakumalize wachukue na mali. Lakini hata usijali, mimi nimerudi, kila kitu kitakaa sawa. Nitahangaika upone mume wangu Yaani mimi nimekwambia wewe tumetoka mbali wewe mimi na wewe. Hapo alikuwa anaongea Egra kwa msisitizo. Akawa anasema nilitembea kwa watu kadhaa nikapewa jibu kuwa ni mama huyo, na nikaambiwa kwamba sitakiwi kuwa mpole kwake, natakiwa niwe mkali ili aogope aache kuturoga baby. Ndio maana na mimi nakuwa mkali kwa huyo mama hapo. Mimi nilimsikiliza sana na nilimwamini, maana huyu mama hakuwahi kunionyesha picha kunihakikishia kwamba yeye ni mama yangu, na hakuna picha za mimi na Linda kuonyesha kwamba tulikuwa wapenzi yaani sijui nisemaje. Huyu kanionyesha mpaka picha zangu na mpaka na watoto niko nao. Kumbe na mimi na watoto na yeye. Kwa nilitamani kuweza kuwaona watoto wangu, lakini siwezi kusema. Egra alinipa pale maneno mazuri ambayo yalinikumbusha kuhusu Linda. Nikawaza ina maana msichana mzuri vile ni mchawi Linda kweli? Mbona alikuwa anajali sana na kunisaidia sana? Au ndo anajikosha? Unajua nilijiuliza lakini sikupata jibu. Egra alinipikia pale na kunilisha pale usiku, akalala na mimi. Siku iliyofuata alimuita mama anibadili nguo, naye mama akaja akanibadilisha, lakini mimi nilikuwa namuona kama vile msaliti. Kumbe hata sio mamangu mzazi huyu. Yaani kumbe ananiloga mimi huyu. Unajua nilimtazama sana bila kupata majibu. Alinibadilisha pale, Egra alinifutafuta akanivalisha pale, kisha akasema naenda kufuata watoto. Aliondoka zake na baada ya muda akarudi na watoto. Katoto kakubwa kakalinikimbilia na kuniita baba, baba. Moyo wangu ulifurahi sana. Lakini pia niliumia kwa wakati huo. Yaani nilifurahi na kuumia kwa wakati mmoja. Akamweka pale na mdogo pembeni yangu. Akasema unaona baby, hii ndio familia yetu baby. Pona ucheze na wanao. Kiukweli niliumia, nilimwomba sana Mungu aniponye sasa nicheze na wanangu. Kwa niliendelea pale kuuguzwa na Egra, japo Linda alikuwa anakuja kwa kificho, Egra asipokuwepo, nadhani alikuwa anaambiwa na mama.
Mimi nilikuwa namtizama tu, siamini mambo yake na kumkataa siwezi. Linda alitafuta pale muuguzi wa kunifanyisha mazoezi. Hivyo akaja pale kuanza kujitambulisha kwa Egra kama ametumwa na serikali. Mwezi ulipita nafanya mazoezi na hatimaye nikaanza kusimama na kupiga hatua ndogo ndogo mimi mwenyewe. Hapo Ivan anakuja lakini anatukanwa sana na Egra. Yani alikuwa anatukanwa mno na Egra. Kwa nilikuwa najitahidi sana. Najitahidi. Lakini kuongea ndio ilikuwa bado. Mazoezi najitahidi. Nilikazania mazoezi maana nilikuwa na hamu sana kujitegemea kusema ule kweli. Nilikazana nikaanza hadi kwenda sasa toilet mimi mwenyewe. Nilikuwa nafurahi sana na kipindi hiko Egra yupo. Sasa siku moja mimi niliamka asubuhi baada ya kusikia kelele za majibizano makali sana. Sikujua ni nini na sikujua ni kwa nini haya makelele yanatokea. Sasa nikiwa nasikiliza nikasikia pale nakufa ui, nakufa. Kwa hiyo ilibidi niende haraka. Nafika sebuleni namuona mama amemkalia Egra anampiga vibaya mno. Nikasogea pale nikamwambia nini unafanya sasa? Lakini maneno mimi hayakutoka. Egra alivyoniona akasema, baby, nimemkuta huyu anakuwekea dawa kwenye chakula, nimemkanya kwa mara nyingine, ndo akasema eti mimi nimezidi mdomo ataniua. Unajua mimi sikupendezwa, kwa nini iwe hivi? Nilikuta tu nimesema, we mama. Mama alishtuka, akamwacha Egra. Akanyanyuka, akasema mwanangu unaongea? Mimi mwenyewe hata sikuelewa kabisa. Nikasema kwa nini unampiga mke wangu? Mwanangu, huyu mwanamke ni... Sasa kabla mama hajamalizia nikasema sijapenda ulichokifanya kabisa huyu mwanamke. Na kwanza sio mamangu kunizaa. He? Mwanangu Vini, umepatwa na nini mwanangu? Nikasema muda huu najisikia vizuri. Na ili nipone ni wewe kuweza kuondoka kwangu, mchawi mkubwa wewe. Nakupa masaa mawili. Uwe umepotea hapa. Hapo naongea niko very serious. Mama machozi alimtoka. Akasema mwanangu Vini unasemaje? Nikasema najua kila kitu kukuhusu wewe. Najua mimi mamangu kafariki kitambo sana. Na wewe ukanitesa sana. Najua ulivyoona nimepata vipesa ukaamua kuweza kuja sasa kwenye maisha yangu kwa ajili ya kuweza kuniharibia ndoa yangu. We mama, wakati unajua kabisa bibi bila huyu mwanamke nisingekuwa hapa. Ukaona haitoshi ukaenda kuokota kahaba barabarani huko. Kisa uzuri uje useme kwamba ni mwanamke wangu ili tu mchukue mali zangu, si ndio? Sasa sikiliza mwanamke, sitaki kukuona wewe wala yule maraya tena hapa kwangu. Niacheni na familia yangu. Nilikuwa nashindwa kuongea jinsi gani nilikuwa sipendi kumwona anakuja hapa kwa kificho mke wangu anapokuwa hayupo. Kama ana nia nzuri, kwa nini aje kwa kificho? Na kwa nini mwanamke unamuita yule mwanamke mwingine mke wangu akiondoka tu huyu? Ili mpange mambo yenu ya kichawi vizuri, si ndio? Ondoka kwenye maisha yangu mchawi mkubwa wewe. Hapo mama alinitazama huku akibubujikwa na machozi. Akasogea akasema, Vini, sijui ni ugonjwa au nini, lakini mimi ni mama yako. Nilikubeba miezi 9 tumboni nikakuzaa kwa uchungu na kukulea kwa tabu. Sistahili hayo unayofanya. Egra akasema, wewe mwanamke wewe, hebu ona aibu basi. Ashajua ukweli. Wewe ulidhani vile kaugua hakumbuki. Ndio mtamficha daima wakati mimi mkewe niko hai. Hebu nenda huko bwana wewe, tuache na ndoa yetu sie. Mama alimtazama Egra akasema, we shetani wewe. We shetani wewe, nakwambia huwezi kushindana na nguvu ya Mungu wewe. Nilikupokea na kukubeba kama mwanangu, lakini kumbe nilikumbatia misumari eh? Unajaribu kunitenganisha mimi na mwanangu kwa uongo wewe mwanamke, si ndio? Mimi hapo msikilizaji nikamwona huyu mwanamke anaongea sana. Nikamkatisha nikasema, naomba wewe ndio mwanamke, acha usanii wako. Shetani hapa ni wewe. Nenda bwana, kwa sababu masaa mawili ni mengi sana. Sitaki kukuona muda huu. Toka kwangu. Huyu mama alisogelea akanizaba kibao na kisha akasema, ukija kupata kumbukumbu zako kama usinitafute Vini. Sababu mimi sina mtoto, ni tasa kuanzia sasa. Ghafla nikajikuta nakosa neno. Yule mama aliingia chumbani huku analia, akachukua begi lake na kuondoka huku Egra akasema, hey, bora umeondoka. Watu tulikuwa hatupumui, unatuloga kila siku, uchawi uchawi tu. Mimi hapo nilikuwa kimya, moyo uliniuma eti. Na hata sikujua kwa nini moyo uliniuma. Nilikuwa niko kimya tu, Egra akanifuata na kunikumbatia. Akaniambia, baby, sasa tutakuwa tuko huru. Utapona kabisa, na vile nimekumiss, twende ukanipe penzi lako tam tam, my love, nimekumiss. Hapo akanibusu, lakini mimi hata sikuwa najisikia chochote. Sikuwa na hisia yoyote kabisa tofauti na yule Linda. Linda akinishika nasikia raha sana. Ila huyu akinishika ni kama vile kanishika, yani kama kanishika blaza mwenzangu yani. Yaani kanishika mwanaume mwenzangu, yani sihisi chochote. Sikusisimka wala hata sikuwa na uhitaji na yeye mimi. Egra alinishika mkono na kunikongoja hadi chumbani. Alinitoa pale nguo akaanza kunishika shika, lakini mimi mashine wala hata ikusimama. Akasema, baby, Nini sasa? Mbona isimami? Nikamwambia mke wangu, mimi naona bado sijapona vizuri. Naomba univumilie nipone, nitakupa penzi mke wangu, sawa? Egra alinitazama ni kama vile kupendezwa na majibu yangu. Lakini ghafla akatabasamu akasema, nimefurahi sana kuniita mke wako Vini. Hivi ndivyo nilivyotakiwa iwe siku zote mpenzi wangu. Mimi nikasema umenizalia watoto wazuri mke wangu. Nakupenda sana Egra, wewe pamoja na watoto wangu. Ah, tunakupenda pia na hawa ni watoto wako mme wangu. Tena watoto wako wa damu, hujawahi kuwa na watoto wengine. Asije mtu kukuambia tofauti, sawa? Nikasema sawa. Japo nilishangaa kwa nini aseme mtu asije kuniambia tofauti. Nikapotezea. Egra alinibusu huku bado akawa ananishikashika huku akiwa ananitomasa tomasa sehemu mbalimbali za mwili wangu. Lakini mimi sikushutuka msikilizaji. Ni wazi alikuwa na hamu sana ya kufanya mapenzi na mimi. Nikaona okay, acha nijitahidi kuweza kujibu mapigo, labda naweza kumfurahisha. Nikasema mke wangu, unajua ni mzuri sana. Akanitazama kweli, nikamwambia yes sana. Kuliko Linda. Nikasema yule mchawi kwani ana uzuri gani? Wewe ni kifaa na ndio maana nilikuoa. Asante baby. Hapo niliongea huku nikiwa namchezea chezea pale maungo yake, huku na minyaminya hivi. Egra akasema, mume wangu, unajua wewe ndo mwanaume pekee unanijulia na kunimaliza hamu zangu. Nikasema kweli wewe? Kweli, yani huu muhogo wako wa jang'ombe, ukinisugua tu mimi naloa, ukiingiza tu hata kichwa tu mimi nafika kileleni. Yani hivi ninakupenda mume wangu. Hapo naongea huku anauweka mshedede wangu mdomoni mwake. Nilijisikia raha. Akanyonya pale koni, lakini bado hata hakunisisimua. Nilijisikia vibaya mno. Nikasema baby, nisamehe. Sijui nini. Nakutamani lakini ndo sielewi inakuwaje. Anajua baby, najua wale wachawi watakuwa wamenikomoa tu, wamekuroga. Ngoja nitatafuta mtaalamu baby, utapona. Nikasema sawa. Nichezee basi na mkono, eh? Mwenzio baby, mimi nina hamu sana nawe, siwezi kulala. Nikamwambia okay sawa. Kwa kweli nilimchezea pale mwili wake, nilimgusagusa pale hivyo yani. Kweli alianza kutetemeka tetemeka, mara kweli mtu huyo akaja. Akanibusa akaniambia asante baby. Tulikumbatiana pale, mara simu yangu ikaanza kuita. Egra akaichukua na kisha akaitazama. Akasema he he, pepo mwingine huyu mwanaharamu anakupigia. Nikasema nani? Si huyo Ivan huyo. Nikasema na shida gani? Ngoja kwanza nipokee. Egra, baby, sababu mimi nimetaka tuanze upya bwana maisha yetu, naomba bwana nikwambie tu kweli. Leo kuhusu Ivan nataka nikwambie, huyu anajifanya rafiki yako. Nikasema ukweli gani unataka kuniambia? Ah, huyo mshenzi bwana alikuwa ananitongoza mimi. Mimi nikamkataa siku moja wakati wewe uko hospitali, alinifuata nyumbani kwa rafiki yangu nilikokuwa nakaa, akataka kunibaka. Bahati nzuri rafiki yangu aliwahi kuniokoa. Nini? Mme wangu, wewe uniamini? Subiri. Akapiga pale simu mahali. Kweli ikapokelewa, akaeka loudspeaker, akasema dia, habari ya leo. Upande wa pili ukajibu salama, niambie dia. Eti, hebu simulia ulichoona kuhusu yule shemeji yangu wa Ivan. Kweli rafiki wa Egra akasema lo, yani sitaki hata kumsikia mshenzi yule. Isingekuwa mimi kuwahi, mbona angekubaka? Na nilishangaa mtu rafiki kabisa wa mume wako lakini alitaka kukubaka. Yaani sijui anamtakia nini Vini jamani. Ivan anatembea na yule Linda, eh? Na bado anataka kumbaka na mke wa Vini. Jamani, yule Ivan. Mimi kusikia hivyo nilikasirika kusema ule kweli. Hivi mimi nimezungukwa na watu aina gani? Mbona hao walijifanya wema sana? Nikasema nipe simu yangu kwanza. Hapo niliongea kwa hasira, Egra akanipa. Muda wote Ivan alikuwa anapiga tu simu, nikapokea nikasema una shida gani? Ivan akasema wewe jamaa vipi, mbona umemfukuza Maza tena? Nikasema sikia wewe jamaa, haya ni maisha yangu na sitaki uingilie. Na kwa taarifa yako najua kila kitu ulichotaka kumfanyia wife. Wewe ni mshamba tu, tena wewe ni mshenzi, sitaki mazoea na wewe. Vini, umekuwaje wewe mzee mwanangu? Ni uko kusahau au ni nini? Nikasema nimeshamaliza, alafu kaa mbali na maisha yangu na mke wangu, fala mmoja wewe. Nikakata simu pale ndio nikamblock kabisa. Egra alinikumbatia. Akaniambia safi baby. Huu ni wakati wa familia sasa. Nikasema kweli kabisa. Kwa kweli tulienda kuoga pale na Egra na kisha tukaenda zetu mezani. Dada wa kazi alienda pale msosi, tukaanza kula. Tukiwa tunakula simu ya Egra iliita. Alitazama na kisha akapokea akasema halo. Sikusikia upande wa pili lakini Egra akasema nakuja sasa hivi. Akakata ile simu. Egra kaniaga pale, baby. Ni kazini wananihitaji. Nikasema mbona usiku? Ah, kuna dharura nakuja muda si mrefu. Nikasema au nikusindikize? Ah, hapana baby, no chap tu narudi. Nikamwambia okay sawa.
Kwa kweli alinyanyuka pale mezani akaenda chumbani, lakini akawa hatoki. Nikamfuata nikakuta kavaa kigauni kifupi sana na kimembana mno, akajipulizia pale marashi utasema jini. Kabana nywele kajiremba vibaya mno. Nikamwambia bebe, mbona uko hivyo? Ndio unaenda ofisini hivyo? Hey, kwani nikoje? Nikamwambia umependeza sana na hilo gauni fupi sana mke wangu. Aha, umeanza vini sasa kigeni hapa nini? Unajua kabisa haya ndo mavazi yangu na umeniona nikiwa navaa hivi. Eh? Hebu achia ugubu bwana, mimi nachelewa, angalia watoto huyo. Huyo dada usimwamini sana. Aliongea huku anatoka. Nilibaki nimesimama tu nikiwaza kazini kazi gani? Tena anavaa vile, ni kama vile alikuwa ana mtoko vile. Nilipuuzia nikaenda zangu kucheza na watoto. Nilicheza nao hadi wakalala na mimi ndo nikaenda kulala. Lakini mpaka saa 6 usiku Egra hakurudi. Kapatwa na shida gani? Niliwaza nikaona okay, wacha nimpigie simu. Lakini simu iliita mpaka ikakata. Nikapiga tena haikupokelewa. Mara ya 4 ikapokelewa. Egra akasema, hey, jamani Vini, unajua kabisa nipo nilipo sasa, masimu mengi ya nini? Unanichanganya bwana, mimi niko kikaoni mimi. Naomba uhakikishe tu milango imefungwa kwa sababu mimi sitorudi, kikao kinafanyika usiku mzima hadi asubuhi. Bye. Yaani alisema tu hivyo kisha akakata simu. Mjue nilijiuliza kikao gani? Kikao gani yupo huyu mwanamke? Alafu mbona amepokea simu kishari mno, alafu nasikia sauti za muziki. Muziki laini laini, yani kama vile yuko hotelini fulani hivi. Na kikao usiku mzima huo. Niliwaza sikupata jibu. Nikapiga tena, lakini safari hii simu ilikuwa haipatikani kabisa. Nadhani aliamua kuzima. Kinyonge niliamua kulala, japo usingizi haukuja. Niliwaza mengi sana mpaka nilipopitiwa na usingizi. Nikiwa niko usingizini niliota niko sehemu nimekaa hivi kama baa. Mara nikamwona Egra anaingia na mwanaume wakiwa wamekumbatiana. Nilinyanyuka pale kwenye kiti changu nikamfuata, nikasema, Egra, nini unafanya? Huyu mwanaume ni nani? Cha ajabu Egra hakushtuka, alinitazama kwa dharau na kisha akamtizama yule jamaa wake wakacheka. Mimi nilikwazika, nilitaka kumpiga Egra lakini jamaa wake akaniwahi. Alinipiga mimi ngumi ya tumbo, alafu akasema, unataka nini wewe? Si nimekuachia Linda? Wewe unapapatika nini sasa? Acha uboya wewe. Tulia uone dunia sasa. Eh? Kutesa na kuteseka ni kwa zamu. Jifunze heshima na starehe za watu bwege wewe. Egra alinitazama kwa dharau na kisha akaniacha pale chini. Nilishuhudia kabisa wakiwa wameshikana wakawa wanaenda reception wakachukua pale chumba na kutokomea chumbani. Mimi moyo uliniuma na ndipo nikashtuka sasa nikakaa. Ah. Ndoto gani? Moyo wangu bado ulikuwa unauma sana. Nikatazama saa, ilikuwa ni usiku mwingi. Ndoto hii inaniuma. Ilikuwa ni kama kweli kabisa kitu ambacho nimekiona. Nikawaza, jamani, nilimfikiria yule jamaa katika ndoto hii ameniachia Linda kivipi? Au Egra ananisaliti kweli? Mimi niliwaza, hata sikulala kusema ule kweli. Ndoto ilikuwa inaendana na ukweli kabisa. Lakini kukakucha niliamka nikakuta pale dada wa kazi anafanya usafi. Nikamwambia watoto hawajaamka, akasema bado shem. Nikasema sawa, unapika nini leo? Akasema dada amesema nipike maharage kwa ajili yako pamoja na nyama kwa ajili ya watoto. Nikasema amesema lini hiyo? Amenipigia simu asubuhi. Nikasema ah, okay sawa. Nikarudi pale chumbani. Nikachukua simu nikapiga simu. Simu iliita lakini haikupokelewa. Nikaingia kuoga, mara dada wa kazi akaja pale kugonga chumbani. Nikasema unasemaje? Akasema unaitwa Shem, kuna mgeni sebuleni. Nikasema sawa, nakuja. Unajua nilichokuwa najiuliza ni mgeni gani? Nikatoka pale nikakuta ni yule Ivan. Nikasema wewe umefuata nini? Au umekuja kumtaka mke wangu tena? Ivan kwanza akacheka akasema, Vini, hivi unajua nini unachokifanya wewe? Mimi nimtake mke wako, ni kwa lipi huyo mke wako analo mpaka mimi nimtake? Nikamwambia oya, najua kila kitu na nimeambiwa kila kitu. Najua unatembea na yule demu malaya Linda. Huku unanisukumia mimi tena niwe naye. Alafu unataka mimi kuvunja ndoa yangu, sio maana yake? Wewe jamani mnafiki sana wewe. Sasa Ivan hapo alisogea kwa hasira akanikaribia. Akasema sikia wewe fala. Nilikuwa najua unaumwa, lakini sasa hivi naona kabisa mwanangu umekuwa ni mjinga. Mpaka unaamini ujinga ambao unausikia kwa mwanamke alikusababishia matatizo katika maisha yako kiasi cha sasa cha kumfukuza mpaka mamako mzazi kwa matusi. Mamako alohangaika na wewe kijijini ili ukue na usome, ukaona haitoshi umemfukuza Linda, mwanamke aliyekupenda kweli na kukupigania maisha yako yote. Leo unamuita malaya wakati ndiye mwanamke pekee anayekupenda kwa dhati. Hivi hata kama unasahau, yaani hata kama akili yako inasahau, unashindwa kuwaza kwa nini huyo mwanamke wako anakuambia mabaya tu ya kila mtu anayekuzunguka? Hata kama umesahau, yani wote sisi tuonekane wabaya. Aya, sasa nani mzuri kwako? Ndio yeye tu ndo mzuri. Yeye tu ndo muwazi. Au kumbukumbu zako zimeondoka na akili mwanangu? Au tuseme sasa yeye ndo mzuri kwako. Nikuuliza sasa hivi yuko wapi? Unajua alipo?
Ona umebaki ndani, yeye yuko kunywa huko. Tena na jamaa yako tena. Umekuwa ni mjinga sana Vini. Okay sawa. Umesahau ya nyuma. Haya vipi kuhusu wakati unaumwa? Nani alikuwa na wewe sambamba? Kama sisi ni wabaya, kwa nini tulikuuguza na huyo kahaba wako alikuwa wapi muda wote kujua? Hujiulizi hilo? Hebu amka wewe, acha ufala wewe. Hujapoteza kila kitu. Huyo mwanamke wako anakuharibia tu biashara zako kwa kukuchonganisha na wateja wako kazini. Na ameshaharibu kwa kila kitu. Kashasema umeamua kuacha kazi, anataka wewe ukae hapa ukiwa huna kitu. Anataka kuendesha kulipiza kisasi. Amka wewe fala wewe. Mimi nikasema Ivan, hebu acha kutumia nguvu nyingi sana kunivunjia ndoa yangu mbwa wewe. Ndoa? Ndoa ipi? Ndoa ambayo uliikimbia na kumwacha madhabahuni peke yake huyo mwanamke wako. Na hii ulikimbia baada ya kujua kwamba anakusaliti na watoto sawa kwako. Hapo ndo nikashtuka nikamwambia nini? Unasema nini? Nauliza wewe. Hapo niling'aka. Ivan akaniambia sikia wewe Vini, unafanya kazi kampuni binafsi, tena una cheo. Hii ni picha ya wewe ukiwa uko kazini na jina la kampuni yako nadhani unaliona. Toka humu ndani. Nenda kaulize kama una kazi wewe sasa hivi. Sijali kama uniamini, lakini huo ndo ukweli wa maisha yako. Uliomfukuza ni mamako mzazi, huyo Egra anakudanganya tu. Anataka kukukomoa kwa kile ulichomtendea kumtelekeza kanisani. Ukaamua kuwa na Linda, mwenzio anataka kulipiza kisasi kwako. Amka mshikaji wangu. Shetani hapa ni huyo Egra unaishi naye na unalala naye kitanda kimoja. Huyo ndo shetani mwenyewe. Mimi kusikia hiyo nilichoka ese. Ivan alikuwa anaongea hadi machozi yanamtoka. Unajua mpaka nikawaza huyu jamaa ni mkweli au? Nikiwa nawaza hayo, Egra aliingia pale. Nikaweka picha ile mfukoni haraka haraka. Akasema, "Hey, wewe unafanya nini kwangu?" Ivan akasema, "Wewe mwanamke, niko chini ya miguu yako. Najua Vini alikukosea kukuacha madhabahuni. Tafadhali naomba umsamehe. Mwache na maisha yake, unamharibia biashara zake, unamharibia kazi. Unajua kabisa hayuko sawa. Unamchonganisha mpaka na mamake mzazi ambaye sasa hivi anaumwa, amelazwa, pressure ziko juu. Egra, wewe ni mwanamke wa aina gani? Vipi wewe waje wakutendee hii haya unayomtendea mwenzio?" Egra kwanza akacheka kwa dharau. Alafu akasema, mimi sijawahi kuona mwanaume mshenzi mnafiki kama wewe Ivan. Leo unajifanya kumuonea Vini huruma wakati ulikuwa unanitaka wewe. Ivan akasema, Egra sikiliza na kuheshimu. Naomba na ufanye hivyo hivyo. Najikaza kuongea kiustaarabu lakini naona wazi kabisa unanivunja heshima kabisa. Nikutake wewe una nini hapo? Egra, wewe ni mshenzi malaya hapo ulipo. Umetoka kutiwa na Gustav. Nimewaona na nina picha zenu na video zenu za jana usiku mlivyokuwa mnajiachia hoteli. Huku ukiwa umemfungia jamaa ndani. Nimekuwa mstaarabu, sijamuonesha Vini, lakini naona sasa wewe unanichokoza. Egra pale alipigwa na bumbuazi, lakini akasema najua sana nilikutosa unaumia hadi unatunga zi story story, sikia wewe nataka utoke kwangu. Vini, unajua huyo rafiki yako huyu mshenzi sana huyu anavuka mipaka sasa. Aliahidi kuniharibia sababu nimemkataa baby, naomba mtoe kwangu. Ivan akasema sina shida ya kukaa hapa, lakini naomba tujue mwanamke kahaba shetani, ipo siku Vini atapona. Na pamoja na yote jua tu kabisa mwanamke pekee moyoni mwake ni Linda. Na Linda ni mtulivu na ni mwaminifu, na kwa taarifa yako ana mimba ya Vini. Yaani anaenda kumzalia Vini mtoto wa pekee mwenye damu yake. Na ukae ukijua kabisa mapenzi ya kweli hayafi. Sasa nimekuambia haya, ole wako msogelee Linda. Tuna video zako ukitaka kuchoma nyumba yake na meseji zako za matusi na vitisho. Linda kipato na chochote utaozea jela, malaya mzee wewe. Aliongea Ivan na kisha akaanza kuondoka. Egra alikuwa yuko kimya muda huo anatetemeka. Ivan alipofika mlangoni akasema, Vini, mama yako yuko na Linda na anamuuguza hospitalini. Ukitaka kumuona namba yangu unayo. Akafungua pale mlango akaondoka zake. Mimi nilikuwa nawaza aliyotokea sasa. Maneno ya Ivan yaliongea kwa kujiamini sana. Tena mbele ya Egra. Unajua hapo nilianza kumtilia shaka huyo Egra. Nilitafakari huku Egra akiwa amekaa kwenye sofa anatetemeka tu. Mimi kichwa kiliniuma mno mpaka nikasikia kizunguzungu nikaanguka pale kama mzigo pu. Nilikuja kushtuka na muona Egra yuko pembeni yangu anatabasamu. Nilimtazama nikasema nini kimetokea? Ah, ulikuwa unaota sijui nini mume wangu, maana umesweti mno. Nikasema nilikuwa naota nini? Ah, sijui maana ulikuwa unasema tu Ivan toka toka.
Mimi hapo niliwaza nikakumbuka kabisa Ivan alikuja. Na alikuja pale na maneno yake, nikasema Egra, Ivan sijamuota, Ivan alikuja hapo. Hapana jaja baby, tumelala mimi na wewe usiku mzima. Mimi wewe umeamka lakini mimi ndo nimewahi kuamka, wewe ulikuwa bado umelala. Nimekuamsha baada ya kuona unaweseka, una sweat sana. Unajua nikawaza hivi haya kweli nimeota au? Sikuelewa, nikasema kwani saa ngapi? Saa 2 asubuhi baby. Mbona jua kali nje? Ah, mume wangu hilo unajua hii ni dai. Jua, yani jua kweli kweli, yani kawaida tu kuwa najua. Lakini wewe ulitoka usiku ukaenda kikaoni wewe. Ha, baby mimi? Hapana baby. Kikao gani usiku? Mimi nitoke nikaoni. Ah, tumelala na wewe hapa. Mbona sema tu niliwahi kuamka mimi sijatoka kabisa baby wangu. What? Unajua nilishangaa, ina maana kwamba mimi nimeota kuhusu Ivan? Unajua sikuelewa kabisa kwamba hii ndoto gani sasa. Egra akasema, baby twende ukaoge unywe chai mume wangu. Nikasema sawa. Kwa tulienda kuoga wote. Nilimtazama mwilini Egra alikuwa na alama kifuani. Yaani kama ameng'atwa na mdudu. Nikamwambia hizo alama ni za nini? Ah baby na wewe bwana, mbona nilijua tu umepona lakini mbona kama unazidi kuwa mgonjwa? Hizi si love bite jamani, umeniweka wewe mwenyewe jamani baby jana wakati tunafanya mapenzi lakini. Na umejua kunikuna mume wangu, unajua ni hapa nipo mwepesi. Eh? Mimi nilishangaa, mimi nakumbuka sikuweza yani haikusimama ndudu yangu, na nakumbuka sikumweka hayo maalama mimi mbona. Baby uko sawa wewe? Au turudi hospitalini? Nikamwambia nadhani turudi hospitali. Okay sawa basi tule twende. Nikasema sawa. Tulimaliza pale kuoga tukaenda kujiandaa na kisha tukaenda kula. Niliulizia pale simu yangu, Egra akasema baby umesahau jana Tanya alikuwa anaichezea akaitia kwenye ndoo ya maji. Haiwaki simu yako. Nikasema okay basi nimesahau kabisa. Pole baby basi tutapona. Tulimaliza kula pale tukaenda hospitali. Tulionana na dokta, Egra akamwelekeza kilichonipata na kisha akasema eti mimi nashindwa kutofautisha ndoto na uhalisia. Dokta akasema ni sababu ya hali yangu eti. Akaniandikia pale midawa na kunishauri nipumzike sana. Nikasema sawa. Dokta akasema basi mtakuja kama kuna changamoto, tukasema sawa. Dokta akasema basi ngoja tuongozane maana sasa hivi saa 10:30 jioni nishachoka, niende nyumbani na mimi nikajipumzike na familia yangu. He, mimi nilishtuka saa 10 jioni. Mbona Egra masaa matatu iliyopita Egra alisema saa 2 asubuhi. Au sijasikia vizuri? Nikamwambia dokta umesema samani, sijasikia vizuri, umesema saa ngapi? Dokta akasema saa 10:30 inaelekea saa 11 jioni bro. Nikasema okay, asante. Egra alinitazama, mimi nikazuga, nikasema ni kama haya masikio nayo pia yana shida sijui. Dokta akacheka akasema hamna, hujakaa sawa tu bro. Wewe tumia tu hizo dawa na upumzike tu utakuwa sawa. Nikajibu asante. Lakini akilini mwangu nilikuwa na mawazo mengine sana. Kwa nini muda upishane namna hiyo yani? Na mbona nakumbuka Egra aliondoka usiku na Ivan alikuja, lakini ambiwa eti ndoto. No. Kuna kitu hapa kiko sawa. Sure. Tulitoka nje huku Egra akiwa anaongea na dokta, mimi nilikuwa niko kimya tu. Tulifika sehemu ya kupaki magari, mara simu ya Egra ikaita. Alipokea pale akasema halo, mara kawa anaangazangaza huku na huku. Mimi sikusikia nini ambacho kimesemwa humo katika simu, na mara akasema pale poa. Akanitazama akaniambia ingia garini nakuja, kuna dada nimesoma naye kaniona, nataka nikamsalimie pale mapokezi. Nikamwambia sawa. Egra alianza kuondoka, nilivyoona amepotea nikaanza kumfuata. Nilimwona anaamba kwenye korido akapotelea kwenye kona. Muda huo huo na mimi niko nyuma yake. Nikasogea karibu kabisa na ile kona, mara nikasikia sauti ya Egra inasema, unaenda wapi wewe malaya? Unaniogopa sio? Wewe si ni kijike? Simama mpumbavu wewe. Sikujua naongea na nani na niliogopa kuchungulia. Nilijua nitaonekana. Nikasikia pale, hivi wewe uchoki wewe? Una shida gani na mimi? Vini siupo naye, sasa shida nini na mimi? Ilikuwa ni sauti nyororo hivi, sikujua ni ya nani. Egra akasema usijifanye mjanja wewe malaya, najua kila kitu. Nasikia kwenye hilo tumbo lako chafu umebeba mtoto wa mume wangu. Sasa nakwambiaje, toa hiyo mimba, vinginevyo. Sasa kabla hajamaliza kusema alikatizwa pale na yule dada mwingine mwenye sauti nyororo. Akasema vinginevyo nini? Vinginevyo nini? Sikia Egra, mimi nimechoka na tabia zako na vitisho vyako, na nikwambie tu sikuogopi. Sio nimeamua kukaa mbali na Vini ukajua sababu ni wewe shetani. No. Nahofia hali ya Vini na unavyomchanganya. Daktari alisema sio vizuri kumchanganya na kumjaza mawazo na jazba.
Tunaweza tukampoteza kabisa. Hiyo ndio sababu nampenda na kumjali Vini wangu, kitu ambacho wewe hujawahi kukifanya hata siku moja. Hivyo usinichukulie poa. Egra, umefanikiwa kumteka akili Vini sababu hakumbuki kitu, lakini unajua fika kabisa moyo wa Vini uko wapi, na ndio maana una haha na mimi. Hutulii, bado tu unasumbuka eh? Sasa nakwambiaje? Sipigani na wewe sasa hivi kwa mwili, nitapigana na wewe kwa roho. Na sali namwombea mwanaume wangu apone, kumbukumbu zake ziweze kurudi tu. Hivyo kaa mbali na mimi. Na nakukumbusha, baada ya ubaya ni aibu. Na yes, nina mimba ya Vini hii hapa. Yaani hapo unaponiona nimebeba mtoto wake wa kipekee Vini. Sio yule jaza watoto tu waliotokana na usaliti ukidhani ya kwamba hatujui, mjinga nini wewe. Mimi hapo sasa nilishtuka, huyu ni nani anaongea hivi? Mara nikasikia pale, he? Nini unataka kunipiga? Huwezi Egra, nitakuchapa hapa wewe, hujui jinsi gani mimi nina hasira na wewe na ushetani wako. Tena nilitaka kusahau ulichomfanyia mama mzazi wa Vini. Umemdanganya mtoto wake na huku unajua kiasi gani amehangaika na mwanae hadi kufikia hapo. Nakwambia utalipa wewe malaya. Na huyo Gustav kama unadhani anakupenda, pole sana. Utakuja kulia na kusaga meno, mwanamke mjinga sana wewe. Na ole wako nisogelee tena. Nitakutandika mpaka usaulike, mshenzi nini? Hebu pisha huko. Kusikia hivyo nikachungulia nikamwona yule Linda. Mdada mzuri, lakini akiwa anaondoka zake kuja upande ambapo mimi nipo. Huku Egra kasimama kama vile kamwagiwa maji. Nilitoka mbio mbio mpaka kule parking nikaingia kwenye gari. Huku nikiwa na mawazo vibaya mno. Nilikumbuka maneno ya Ivan na kisha nikakumbuka maneno ya Linda. Mbona yanafanana? Egra anasema mimi niliota, lakini Linda nimemsikia kabisa na ameongea akiwa hajui mimi kama nasikia. Na mbona Linda anasema mimi nampenda yeye na yeye ananipenda? Na kuhusu mama je? Na mimba je? Watoto wa Egra je? Kuna kitu hakiko sawa. Lazima nijue kwamba mimi ni nani. Huyu Egra hapana, kuna kitu. Sasa nikiwa nawaza karudi Egra pale, lakini Egra alikuwa kanuna vibaya mno. Nikamwambia vipi mke wangu, umemwona huyo rafiki yako? Egra alinikata jicho moja kali mno alafu hakunijibu. Hakunijibu kitu, akaanza pale kuendesha gari huku akiwa amenuna vibaya mno. Tulifika nyumbani tukashuka tukaingia ndani. Egra akapitiliza chumbani. Mimi nikabaki na watoto pale sebleni. Niliwatizama wale watoto huku nikiwa nakumbuka maneno ya Linda ya kwamba hawa watoto wametokana na usaliti wa Egra. Hivi ni kweli hawa sote watoto wangu? No. Nikasema hapa nahitaji kujua kweli. Nahitaji kumuona Linda, lakini kabla sijamuona nahitaji kuweza kujua kuhusu Ivan na kuhusu Egra kulala nje. Sasa nikiwa pale Egra akatoka akiwa yuko kabadili nguo. Akachukua pale funguo za gari, nikamwambia unatoka mke wangu? Oh, unadhani midao ulioandikiwa hiyo itajileta yenyewe kutoka kwa pharmacy? Nikasema mke wangu samahani kama nimekukwaza. Egra alicheka kwa hasira kisha akatoka. Mimi nilikaa kimya. Aliwasha pale gari na kisha kaondoka zake. Nilipohakiki ya kwamba ameondoka, nikaona huu sasa ndio wakati wa kuweza kumuuliza dada wa kazi. Kabla sijamuita nikakumbuka Ivan alinipa picha. Nilikuwa nimeweka katika mfuko wa suruali. Kwa nilinyanyuka nikaenda pale chumbani nikachukua ile suruali kuangalia kweli kulikuwa kuna picha. Nikasema Egra alinidanganya kama ni ndoto. Sasa picha imetoka wapi? Nilitoka pale nikamwita dada wa kazi, akaja nikamwambia naomba nikuulize kitu kimoja dada. Ndio kaka. Nikamwambia yule mgeni aliyekuja asubuhi unamkumbuka? Mgeni gani? Mbona hakuna mgeni kaka aliyekuja? Wewe uliamka na dada mkala na kwenda hospitali. Kwanza hapo nilicheka. Nilijua kabisa huyu kashaambiwa adanganye. Nikamsogelea. Yule dada alikuwa ni mkubwa hivi kiasi, ana matiti fulani hivi yaliyomsimama kifuani mwake vizuri kabisa, amesuka kichwani hivi. Nikamshika nywele zake nikamwambia hivi, nasikitika sana, nilikuwa nakuona binti mzuri sana kiasi cha kuweza kutaka kukupa maisha mengine mazuri ili usiendelee kuumizwa na Egra na mikazi ya ndani. Nilikupenda na kukuweka moyoni, maana wewe ni mzuri sana kuliko hata huyu mwanamke ninaishi naye. Lakini kumbe niliweka moyo wangu mahali ambapo sipo. Una roho mbaya kama Egra. Edwin, si ndio? Haka kadada kakazi kalinitazama kwa mshangao. Mimi nilikashika kiuno, nikakasogeza mwilini mwangu, nikakabusu juu ya midomo yake. Winnie alisisimka. Nikamwambia maisha yangekuwa mazuri sana mimi na wewe kama ungechagua kuwa mkweli kwangu. Winnie, ningemwacha huyu mwanamke mzee, ningeishi na wewe. Lakini kwa sasa sitoweza. Sitoweza. Wewe na yeye hamna tofauti, na ndio maana unafurahia vitu ambavyo mimi naweza kufanyiwa. Nasikitika utaishi maisha ya kuwa msichana wa kazi mpaka unazeeka. Hutojua raha ya kuwa mke wa mtu au mama mwenye nyumba wa mtu. Nikamwachia pale, nikajifanya narudi chumbani. Winnie akasema kaka hapana, sio hivyo. Nikamwambia sio hivyo nini? Hapo niligeuka na kumwangalia, alikuwa anatetemeka. Hata kunitazama hawezi. Mimi naogopa tu. Nikamwambia unaogopa nini? Kuwa na mimi kimapenzi au? Ah, hapana. Nikamwambia huniamini Winnie?
Hapo niliongea kuna msogelea tena, nikamkumbatia nikambeba juu juu mpaka chumbani kwake. Muda huo watoto wako busy tu na katuni kwenye TV. Nilimlaza pale kitandani nikamwambia, wewe umekuwa na mwanaume? Ndio, mara moja. Nikambusu nikamwambia, sasa mimi nitakuwa mwanaume wako wa pili. Ujue tangia nimekuona hata dada yako pia sijawahi kumgusa wewe. Na kuwaza wewe na nina hamu na wewe, si unaona? Niliongea naye huku nikawa namshikisha pale mashine yangu ambayo ilikuwa imesimama kweli kweli. Mpaka mimi mwenyewe nikawa nashangaa. Winnie alishika pale na kuiminyaminya, mara akasema, lakini mimi naogopa dada akirudi je atatukuta. Nikamwambia, kwa hiyo unatakaje? Maana mimi nataka penzi letu liwe kimya kimya hadi nipate sababu na vitisho vya kuweza kumwacha huyu mwanamke. Winnie akasema sawa basi usijali. Nikamwambia basi kesho akienda kazini itakuwa ni siku yetu. Sawa, lakini njoo basi nani kidogo. Mimi nilishangaa huyu anajuaje mpaka masuala ya kunyonya koni. Na kabla sijajibu alifungua pale zipu akatoa pale nani ndudu yangu. Kweli alianza pale kunyonya tena koni, huku akiwa anajua mno jinsi gani ya kuweza kuinyonya. Mimi hamu ilinikamata mno. Winnie alikuwa ananyonya huku anatoa miguno, yani kama mtu vile ambaye anamungunya kitu kitamu. Huyu binti jamani, mpaka nilianza kuhisi raha. Nikamwambia bwana sikiliza, wazungu wanataka kuja. Basi akaongeza pale mbwembwe kweli kweli. Akaendelea kuinyonya ile koni. Ha, mi wazungu hao wakanitoka. Unajua nilimtazama afu anatabasamu tu. Tena kikahaba kahaba yani. Yaani kabisa unaweza kujua huyu dada vipi huyu? Dada poa nini? Na alivyomaliza pale kunani koni ile, akaishika ile mashine akaitoa pale mdomoni mwake. Akanitazama jicho limemlegea lege lege. Na mkono wake bado ulikuwa unacheza chezea mashine yangu. Mimi wazungu washatoka hapo, sina hata hamu tena. Nikaona aka kabinti aka kamalaya sana. Nikatoka pale mwilini wake nikasema, Winnie, asante baby, lakini kama nimesikia gari nje, naomba tuwe makini, kesho hiyo siku yetu. Winnie akasema sawa daddy. He? Nikashtuka, kaniita daddy. Haka kakahaba aka. Nilitoka chumbani kwake nikaenda kuoga na kisha nikarudi sebuleni. Winnie alikuja naye akiwa ameoga, akaanza pale kuwaandaa watoto kula. Mimi nikasema mbona dada yako harudi? Ah, aanze tu kurudi sasa hivi daddy. Wewe hujui anachokufanyia. Nikasema nini anafanya? Jana hakurudi usiku mzima na yule mgeni alikuja kweli. Ila yeye akasema nikudanganye. Alafu mimi namshangaa sana huyu mwanamke, kapata mwanaume handsome, mwenye mashine matata, mwenye nguvu, lakini anahangaika huko nje. Mwisho akutane na kibamia au mashine legelege, shauri yake. Maneno ya Winnie nikajikuta nacheka. Huyu binti sio mpole kama nilivyokuwa nadhani. Kumbe upole wake alikuwa anaigiza huyu mshenzi, ni kicheche kabisa. Nikasema Winnie, jitahidi usiongee wala kuonesha kitu mbele ya Tanya. Sijui unaelewa? Huyu anasema kila kitu huyu mbele ya mamake. Winnie akaniambia wala tusijali, najua na ndo maana nimesubiri kaenda jikoni daddy, acha nikaandae chakula. Ila kuanzia sasa hivi nitachunguza na hata video nitakuwa nachukua, maana dada na mambo fulani fulani hivi, afu simu zake nyingi anaongelea nje. Nikamwambia una simu ya smartphone? Eh, nayo, ila dada hajui. Nikacheka pale nikamwambia okay sawa Winnie, utafurahi. Sawa. Hapo huko anatabasamu. Nilimshika mkono nikamvutia kwangu. Nikamminyaminya pale kichuchu chake akarukaruka huko akawa anakimbilia jikoni. Mimi nikacheka. Alienda pale chakula tukala na watoto, muda wote Egra alikuwa hajarudi. Nilienda kulaza pale watoto na baada ya kula, Winnie wakati anaosha vyombo nikaingia chumbani. Lakini Egra hakurudi. Jikoni nimejilaza kitandani hapo saa 4 usiku, Winnie aligonga mlango. Nikasema ingia. Akaingia akasema daddy, njoo nikupe company nikufanyie massage wakati unamsubiri huyo mkeo. Mimi nikacheka nikamwambia Winnie kesho bwana dia. Ah bwana umenipa hamu ujue. Lakini hata daddy hata nikunyonye tena basi, napenda mwenzio ndudu yako daddy. Nikasema siko sawa sasa hivi, kichwa mimi kinaniuma sana mpenzi. Kesho mimi ni wako. Na pole daddy, nikamwambia asante, nikambusu pale shavuni akatoka. Nikasema hiki kimalaya hiki kimekolea hiki. Nitakitumia vizuri kabisa ili nipate kujua kweli wote. Nilipita pale na usingizi, nikaja kuamshwa na Egra kwa nguvu, yani ananitikisa huku ananuka pombe balaa. Nikamwambia nini lakini Egra? Yaani umechelewa kurudi. Dawa gani hizo ulienda kununua mpaka sasa hivi unarudi usiku wa manane mke wangu? Alafu ni mke wa mtu. Hapo nilimfokea kidogo, akasema nini we mshenzi? Nikamwambia ha? Egra unasemaje? Ndio we ni mshenzi tu. Uliyetoka na laana wewe, unastahili sana kuniomba msamaha mimi kwa matendo yako machafu machafu, mshenzi ya haswa. Kwa siku ya kwanza uliweza kufungua hii. Hapo alishika zipi yangu ya suruali, maana nilikuwa nimelala nayo, akawa anaivuta vuta. Kwa malaya zako kaanza kunifanya mimi mjinga. Ha? Yaani wewe mshenzi na kuchukia mimi wewe. Na nakwambia hivi, wewe utajuta kunifahamu, nakwambia utajuta Kunichezea akili, maana nitaharibu ulimwengu wako mzima. Nitakumaliza mpaka utabaki na korodani tu mbwa wewe. Urudi kuwa maskini kama ulivyokuwa unaishi na yule mamako mchawi mchawi yule mkiombaomba misaada kijijini. Shenzwe, nipishe huko nilale. Egra aliongea kisha akajitupa kitandani. Akatoa kile kigauni chake, hakuwa hata na nguo ya ndani wala hata sidilia. Wakati kipindi anaondoka, aliondoka matiti yake yalikuwa yamenyanyuliwa na sidilia. Lakini amerudi hata sidilia hana. Akasema pale, nataka sasa unitie leo na ukishindwa mbwa wewe nitakukomesha. Alijilaza chali huku kapanua miguu yake. Nilimtizama kuanzia usoni, alikuwa amefumba macho. Akasema, nimesema nasubiri kufanywa hapa, ole wako. Nilimtizama kwenye kitumbua chake kilichokuwa kimenyolewa nyolewa vizuri kabisa. Kilikuwa kimeloana loana sasa hadi mapajani. Kumtizama kwa ukaribu, nilichoka. Nilikuwa ni mbegu za mwanaume kabisa, ni kama vile alitoka kufanya mapenzi muda si mrefu kabisa. Hivyo ile mbegu ya mwanaume ilikuwa imebakia bakia pale mapajani mwake. Kwa hata huko alikotoka alishindwa hata kuoga. Hao wamefanyia vichakani. Hao wamefanyia tu baa kwenye kusimama kwenye kona. Nilimtazama kwa hasira. Yeye alikuwa amelala 444 tayari. Nilijisikia kinyaa. Mwanamke mchafu huyo. Hivi ananichukuliaje? Nilimwamsha lakini alikuwa anaitikia tu bila hata ya kuamka. Niliwaza nimpige au nimfanye nini huyu mimi? Hivi alikuwa wapi huyu? Maneno ya Ivan sasa ndo yakajirudia kwamba huyu ana mtu. Nikakumbuka Linda naye alisema kwamba kuna mtu anaitwa Gustav na watoto hawa sio kwangu. Jamani, mbona sielewi? Lakini no. Hapa natakiwa tu kuweza kujua ukweli. Ni utafute ukweli. Na huyu kanitusi na kudai kwamba mimi nilimsaliti. Je, nilimsaliti na Linda? Mungu, naomba neema, kumbukumbu zangu ziweze kunirudia. Nikachukua pale simu yake nikataka kuifungua lakini ilikuwa ina password. Nilibunibuni kadhaa lakini sikuweza. Nikakaa kitandani huku nikiwa na tafakari. Nikaamua sasa kesho yake navalia hili jambo njuga mpaka niujue ukweli. Lakini sasa naanzia wapi? Sina simu, sijui Ivan anaishi wapi na yule Linda sijui, labda aliongea ukweli. Nikiongea naye labda nitagundua kitu sasa. Sasa nampata wapi? Nilikosa kabisa mwelekeo, akili kanijia nianzie kazini kwangu. Na ilikuwa na ile picha nilipiga nje ya jengo la kazini na jina linaonekana. Nilinyanyuka pale nikachukua pochi ya Egra, nikachomoa pale pesa kama shilingi 20,000, kisha nikalala pale kimya. Kulipokucha Egra aliamka akiwa kanuna na mimi hata sikumsemesha. Akajiandaa kwenda kazini na kisha akasema dawa hizo hapo, ukitaka kunywa au acha utajua mwenyewe. Mimi sikumjibu, aliondoka zake pale. Nikasikia anamwachia Winnie. Alikuwa anamwachia maagizo aandae pale watoto kwa ajili ya kwenda shuleni. Winnie akasema sawa. Kwa alitoka pale akawasha gari akaondoka. Mimi nilioga nikatoka sasa chumbani. Winnie alivyoniona toka nifuata akasema, dadi, umewahi kuamka mbona hata bado sijamaliza kukuandalia kifungua kinywa mpenzi. Nikamwambia usijali, kuna mahali nawahi mara moja ili niwahi kurudi nikufaidi mtoto mzuri. Winnie akacheka pale akasema okay basi sawa, wewe ukija utanikuta nimekuandalia. Nikamwambia okay sawa. Ila dadako hataki kuweza kujua. Dadi, usiwe na shaka, langu lako. Yeye huyu makelele yake hayo wala hapaswi kuweza kujua. Nikasema sawa. Kwa kweli nilitoka nikaenda kituo cha bodaboda. Hakikuwa mbali na nyumbani. Nikamwita pale dereva mmoja hivi na kumuonesha ile picha. Nikasema unapajua hapa? Akasema ndio, ni Posta Bro. Nikamwambia okay, nipeleke. Akasema sawa. Kwa kweli tulienda mpaka pale, nikamwambia ile bodaboda asiondoke nisubiri. Niliingia ndani ya jengo, kulikuwa kuna sekretari. Alivyoniona akafurahi, akasema boss, jamani habari za siku. Aliongea kwa furaha sana. Nilisogea mpaka mezani, ilibidi sasa nimchangamkie pia, japo nilikuwa simkumbuki. Nikamwambia salama tu za wewe. Ah, salama boss. Yaani nimefurahi kukuona. Umeona leo ututembelee? Nikasema ndio. Na haya pole na matatizo lakini nikamwambia asante sana. Hivi umepona kabisa eh? Maana nilisikia. Nikamwambia ndio nimepona kabisa. Japo bado kuna vitu bado. Yule dada akasema pole bosi wangu, bado nini tena? Nikamwambia kumbukumbu bado kiasi. Pole bosi, utakuwa tu sawa. Unajua nilisikitika sana ulivyoamua kuomba kuacha kazi. Boss, ulijikatia sana tamaa jamani. Ulidhani hutopona nini? Unajua mimi kwanza nilishangaa. Ina maana mimi niliomba kuacha kazi? Nikaona okay, acha nizunge. Nikasema unajua mambo yalikuwa magumu sana kwa upande wangu. Pole sana boss. Unajua tumekumisi, ulikuwa mtu poa sana ujue. Ulijua sana kutulea, ila huyu sasa aliyekuja. Boss tunakoma. Mtamzoea tu. Sidhani. Unajua mimi ndiye nilipoteana sana. Maana mimi nilikuwa karibu sana na wewe boss.
Mimi kusikia hivyo nikasema huyu anaweza kunisaidia jambo. Wakati najiwazia, alikuja dada mmoja hivi kutokea ofisini. Akasema, Debora, hebu naomba faili ile la jana. Kusikia ameitwa hapo Debora, hapo ndo nikadaka jina la huyu sekretari. Debora akasema sawa, akanyanyuka akamchukulia katika shelf moja akampatia yule dada akaondoka. Mimi nikasema sasa sikiliza Debora. Unavyoona huu mguu hapa ni wa kwako. Kwa kweli nahitaji sana msaada wako. Hey, bosi wangu sijali, niambie chochote. Nikamwambia unamfahamu mke wangu Linda? Ndio namfahamu bosi. Umesahau wakati natoka na Ivan tulikuwa tunakuwa wote na nyie. Kwanza Linda jambo. Maana nyie watu nyie mlijua sana kupendana, mlijua kutunyosha jamani. Ya hajambo ndio. Niambie sasa. Unajua nimepoteza simu sasa. Namba ya Ivan sina, sababu ya tatizo langu sikumbuki. Mimi ninayo japo aliniuzi, unajua nilimblock. Nakupa lakini usimwambie kama mimi nimekupa. Na wala hata usijali. Na je, namba ya Linda unayo? He? Debora hapo alinitazama kwa mshangao akasema, kwa hadi namba ya mkeo pia umeisahau? Ah, Debora, mimi sijapona vizuri nimekwambia. Hata mimi naona, pole bosi wangu. Ya Linda sina, lakini najua Ivan atakuwa nayo. Asante sana Debora. Niandike namba yako katika karatasi sawa? Ujue nilikuwa napita hapa nikaona nikucheke, lakini kwa muda huu wacha nikuache ufanye kazi. Sawa boss, karibu. Kweli aliniandikia pale namba akanipa, mimi nikatoka. Niliwaza ina maana Linda ndo anajulikana kama mke wangu official. Na tulikuwa tunapendana anasema. No. Hapa nitajua tu ukweli. Kwa nilimkuta pale bodaboda ananisubiri, nikamwomba niazime simu yake akanipa. Nikampigia pale Ivan, simu iliita ikapokelewa. Nikamwambia Ivan, ni mimi hapa Vini. Unasemaje? Nikamwambia tuonane tuongee. Tuongee nini? Kumbukumbu zimerudi au? Nikasema Ivan, tafadhali nakuomba tuongee, nakuomba sana. Mimi nipo job saizi. Nikamwambia naomba hata nije basi kazini kwako. Okay, njoo. Nikamwambia sipakumbuki. Uko na nani hapo? Au uko na huyo mwanamke wako? Nikasema niko na dereva bodaboda. Okay, mpatie simu niongee naye huyo bodaboda. Kweli nikampa dereva bodaboda akamwelekeza pale, kisha bodaboda akaniambia twende bro, unapajua. Basi aliendesha hadi bank, haikuwa mbali sana na ofisini kwangu, na kisha akasema amesema nikushushie hapa. Nikamwambia okay sawa. Unanidai shilingi ngapi? Akasema 10,000 kaka. Nikasema sawa, naomba utakuja kunifuata. Akasema fresh mwanangu, lakini nitajuaje kama upo tayari maana hauna simu kaka? Nikamwambia nitatumia simu ya jamaa, si tayari ana namba yako. Akasema okay sawa. Tukiwa hapo alikuja pale Ivan, tukasalimiana na kisha akasema tuelekee ofisini kwake. Basi tulipanda mpaka gorofani huku tukiwa tuko kimya mpaka kwenye ofisi yake. Hapakuwa na mtu. Kwa akanikaribisha pale, nikamwambia nashukuru. Unataka tuongee kuhusu nini? Nikamwambia Ivan, kwanza naomba unisamehe sana kwa yote. Unajua kabisa mimi sikumbuki kitu kabisa. Na najua ulikuwa unaniambia vitu lakini nilikuwa ni mbishi na mpaka nilikutukana. Kwa hiyo nikamwambia Ivan, nimepoteza kazi. Egra aliandika barua kusema kwamba mimi siwezi kuendelea na kazi na umeshapata mtu mwingine. Yaani hapa sina mwelekeo kusema ukweli. Kwa nikamsimulia pale na matukio ya Egra na matusi yake kila kitu. Ivan akaniambia pole sana mwanangu. Nikamwambia Ivan, naomba unisaidie. Nahitaji kukumbuka kila kitu. Nahitaji kujua kwa nini yule mwanamke akasema mimi ndo sababu ya kila kitu. Sikiliza Vini. Natamani kukwambia, lakini ukisharudi kwa yule mwanamke tu unasahau kila kitu. Unaanza kuniona mimi snitch. Sasa mimi nikusaidiaje? Kama uweze Ivan kunisaidia basi naomba unisaidie niongee na Linda. Tena uongee na Linda. Kwa maneno yako uliomwita malaya, leo nataka kuongea naye. Tafadhali nakuomba nikutanishe naye, tunakuomba mno. Okay, sawa. Akashika simu yake pale akapiga huku akiwa ameweka loudspeaker, upande wa pili ukapokea. Ivan akasema pale, hello, mambo vipi? Poa tu Shemza, wewe? Poa kabisa. Bi mkubwa anaendeleaje? Anaendelea vizuri japo nimemwacha, mimi niko Moro kikazi narudi kesho. Ah, Vini amenifuata hapa, anaomba sana kuonana na wewe. Ah, unanitania Ivan eh? Aongee na mimi nini tena? Mimi mchawi jamani. Anataka nimroge. Ivan, Vini sio yule tena. Mimi kwa hali yangu kusema kweli sitaki kashikashi. So unajua mimba yangu imenitishia mpaka kutaka kutoka mara ngapi Ivan. Mwambie tu huyo Vini aendelee na maisha yake. Akija kukumbuka labda ndo tutaongea, lakini sio kwa sasa. Sasa mimi kusikia hivyo nikasema Linda, tafadhali nakuomba sana tuonane. Niambie hata huko Moro wapi mimi nitakuja nakuomba sana.
Linda alipoisikia sauti yangu akakata simu. Da. Ni wazi kabisa nimeharibu. Ivan akasema, mwanangu sikiliza. Mambo sio rahisi kama hivyo unavyofikiria. Unajua mamako alilazwa, ametoka leo asubuhi, pressure. Ni kwa sababu ya pressure. Hivi naye mamako hataki hata kukuona kabisa. Nikasema Ivan, lakini nyie mnanijua mimi vizuri. Kama mnanijua, je, mimi nilikuwa hivi before? Kama siku hivi basi mjue kabisa sijielewi mwenzenu. Hebu nisaidieni. Yule mwanamke mimi atakuja kunifanya kitu kibaya. Anarudi pale akiwa na mambegu ya kiume. Sababu anaonekana sasa ametoka kufanya. Ananitukana mimi, nachukia. Nitakuja hata kumfanya kitu kibaya. Da. Ngoja nione cha kufanya. Linda akasema narudi kesho nitaangalia cha kufanya. Sawa mwanangu. Ila kwa sasa inabidi tu tukamuone daktari tena mwanangu. Upimwe upya. Tuone daktari anashauri nini. Kuna daktari bingwa hapo hospitali fulani hivi. Cha msingi wewe unatakiwa urudishe kumbukumbu zako mwanangu. Nikasema asante Ivan. Ivan alipiga simu ya daktari na akasema tunaweza kwenda muda huo. Ivan akaweka pale mambo yake sawa ofisini, tukaenda hospitali kumuona huyo daktari. Nikamweleza pale. Daktari akasema ngoja nikupime. Uzuri tulikuta pale mashine ipo kubwa hadi za kichwa hapo. Nikapimwa pale kisha akasema majibu nisubiri. Kwa nilisubiri nikaitwa. Daktari akaniambia bwana, nimeona shida, kuna dawa ataniandikia na kisha nitumie hizo dawa, anaamini itakaa sawa. Nikamwambia asante sana daktari. Kweli niliandikiwa hizo dawa, zilikuwa ni za gharama sana kusema kweli, lakini Ivan aliweza kulipa na kisha nikamwomba nipeleke nyumbani. Alinipeleka, lakini alinisisitiza sana mwanamke wangu huyu asijue, yani Egra asijue kitu kuhusu kuonana kwa mimi na yeye. Nikasema sawa. Akasema na dawa pia hizi asizione, nikasema sawa. Kwa hiyo niliingia ndani nikakuta pale Winnie kanuna mno, yule house girl. Nikamwambia bebe, mbona umenuna? Ah, umechelewa kurudi, ona sasa hivi mida ya dada hii. Nikasema niliumwa ghafla nikaenda hospitalini. Dawa hizi hapa mpenzi nimepewa, naomba nisamehe, haikuwa kusudio langu. Jamani kumbe pole sana, unajisikiaje? Nikamwambia bado najisikia vibaya, naomba maji kwanza ninywe dawa. Okay sawa, lakini dadi si ule kwanza. Nikamwambia nina njaa sana kweli, ila ninywe kwanza dawa ndo nile. Okay sawa. Kwa alinifuatia pale maji chapo akaleta, nikanywa dawa, nikaenda sasa kula. Nikamwaga na kwenda kupumzika. Nilihakikisha kabisa nimeficha zile dawa zangu chini ya godoro. Nilala fofofo kabisa, hata sikujua Egra karudi saa ngapi. Nilikuja kuamka kumekucha kabisa, yani nililala tangia saa 11 jioni mpaka kesho yake asubuhi. Unajua mpaka nilishangaa kwamba ni dawa au ni nini. Egra akaniambia, pole, nasikia unaumwa. Nikasema ndio, kichwa kinanisumbua. Nilikuta umelala nikaona okay nikuache. Sasa mimi nasafiri kikazi, lakini nitaondoka na watoto na dada leo jioni. Nikasema okay sawa, mtakaa siku ngapi? Siku 3 tu. Nikamwambia okay sawa. Safari njema. Na okay sawa. Jamani nilifurahi maana kaniondolea Winnie pale ndani. Kwa hiyo nitakuwa niko huru kuweza kuchunguza sasa mambo yangu. Walijiandaa huku Winnie kanuna kweli kweli, wakaondoka na gari. Hii ilikuwa ni nafuu kwangu aise. Mimi nilianza pale upekuzi ndani. Kwanza kwenye magodoro na kwenye makabati nilipekua mno, nikakuta begi fulani vijeusi lilikuwa limefichwa. Nikafungua nikakuta vyeti, kusoma ni jina langu na vingine vyake mwenyewe Egra. Nikakusanya vile vya kwangu, nikaendelea pa kukagua, nikaona kuna koti limetundikwa hivi kama la suti. Nikalishika nikahisi mgongoni kuna kitu kigumu. Nilipekua nikakuta pale bahasha. Kufungua ndani yake nikakuta vyeti viwili, kusoma ni majina ya watoto. Mwanzo majina yao na ninavyojua mimi ndio iko hivyo. Lakini kwenye jina la baba pale katikati, jina la huyu mtoto mdogo kulikuwa kumeandikwa Gustav. Yaani jina la mtoto alafu Gustav mbele kule Swai. Na hiki kingine cheti cha Tanya kimeandikwa Steve Mwita. Yaani katika hawa watoto hakuna mwenye jina langu. Unajua nilipigwa na butwaa. Moyo wangu uliniuma. Sasa je, unataka kujua nini hasa kilichoweza kuendelea? Bwana, usikose katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 8, mzigo mtamu kweli kweli wa kuitwa My Life, unaweza ukaita Dunia Duara, kutoka kwake Lisa Mwala. Mimi naitwa Uncle J. Bye bye.